Tunakushukuru sana, asante kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo umetupa kuja mbele zako kukuomba, kukuabudu na kukusikia. Siku yetu ya 18, Mungu ya kuwa nywani mwako. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kuomba. Tutumie vile upendavyo katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mungu awabariki sana. Tukae. Haleluya. Hongera kwa siku ya 18 ya kufunga na kuomba. Tunaendelea na kama nilivyosema kwa siku zilizobaki kuangalia viashiria vya kusaidia kutambua wenye nguvu wa maeneo na kuvifanyia kazi, kuvishughulikia. Na tayari nimeshakupa wenye nguvu wanne mpaka kufika jana. Mwenye nguvu wa ulimwengu tumeangalia, mwenye nguvu wa taifa la Samaria tumeangalia, mwenye nguvu wa mji wa Filipi tumeangalia, mwenye nguvu wa jana mwishoni tulivyokuwa tunamalizia wa mji wa Pafo. Kwa hiyo wenye nguvu wanne na viashiria vya kutusaidia kuwatambua. Mungu akitupa neema leo nikupe wenye nguvu wawili alafu tuombe. Kupe wenye nguvu wawili alafu tuwe na muda wa kuomba. Siku ya Alhamisi kama niko sawa sawa ndio tutakuwa tunahitimisha maombi yetu ya siku hizi 21 tarehe 22, na tuandae moyo wetu kwa Bwana kwa shukurani. Tutakuwa na maombi ya shukurani siku ile, lakini pia tuwe na sadaka ya shukurani. Kwa hiyo kesho tutakuwa na bahasha. Kesho ni Jumanne, tutakuwa na bahasha na Jumatano kwa ajili ya sadaka maalum ya shukurani kwa ajili ya maombi haya. Tunapomshukuru Mungu Alhamisi, tutoe na sadaka za shukurani. Ni jambo kubwa Mungu ametupa, ametufanyia nafasi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa mioyo ya dhati, tukisindikiza shukrani hizo na mali zetu. Mwenye nguvu wa Efeso, huyu ni mwenye nguvu wa tano ambaye tunamwangalia, mwenye nguvu wa Efeso. Utagundua toka juzi nilikwambia ni muhimu kuandika eneo. Tumesema mwenye nguvu wa ulimwengu, mwenye nguvu wa taifa la Samaria, mwenye nguvu wa mji wa Filipi, mwenye nguvu wa mji wa Pafo. Sasa Efeso tunamwacha hivyo open, mwenye nguvu wa Efeso, mwenye nguvu wa Efeso. Sijaandika mji wala nchi wala taifa, na kulingana na jinsi ambavyo namuona kwenye maandiko tumuite tu mwenye nguvu wa Efeso, mwenye nguvu wa Efeso. Kumbuka tunachokiangalia siku hizi 21 na tulichokuwa tunasukuma ni kuwajua wenye nguvu wa maeneo yetu, kufanya vita nao au kushindana nao, kuhakikisha tunawashinda ili tuweze kuona ongezeko mara elfu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ndio mission tulionayo. Yote tunaojifunza ambayo tumeyapitia ni ili tuweze kujua wenye nguvu wa maeneo, tujue viashiria, tukiona viashiria tujue inawezekana au yupo mwenye nguvu wa eneo, na tuombe kumng'oa, kufanya vita naye ili tupanue mipaka yetu ya kumiliki na kutawala. Matendo sura ya Mitume sura ya 19 unamkuta huyu mwenye nguvu wa Efeso, mwenye nguvu wa Efeso. Matendo ile sura ya 19 kuanzia mstari wa 23, kuanzia mstari wa 23 mpaka mwisho wa sura ile ya 19 tunamuona mwenye nguvu wa Efeso. Acha tusome habari zake alafu nikwambie mambo kadhaa. Wakati huo kukatukia ghasia si haba. Sema si haba. Biblia kama imeandika si haba, ujue sio mchezo. Yaani ulitokea ghasia si haba. Si haba katika habari ya njia ile, yani maana yake habari ya wokovu. Tokea ghasia sio haba. Kwa maana mtu mmoja, afsema mtu mmoja, huyo mmoja jina lake anaitwa Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Kwa hiyo mtu mmoja alikuwa ni kiongozi, fundi wa kufua fedha, anafanya vihekalu vidogo na anawapatia mafundi fedha nyingi. Kwa hiyo kulikuwa na mafundi chini yake wengine ambao labda wadogo wadogo, au yeye ndio anawafundisha. Kunaweza kuwa una tafsiri mbili, kwa sababu huyu Demetrio unamuona ni mfua fedha mmoja, Biblia imesisitiza, na alikuwa anatengeneza vihekalu vya Artemi, alafu alikuwa anawapatia mafundi faida nyingi. Sasa mafundi wanapataje faida toka kwa huyu naye fundi?
Inawezekana walikuwa wananunua hivyo vinyago kwake, njia mojawapo wanapata fedha kwa wao kuuza, au wanawafundisha nao kuchonga visanamu vya huyu mungu anaitwa Artemi. Kwa hiyo anawafundisha. Mstari wa 25, akawakusanya hao, akiwa unaona ana nguvu juu yao, kwa probably wanafunzi wake au wateja wake pamoja na wengine wenye kazi ile ile. Akasema, enyi waume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hizi. Kwa hiyo aidha wamefundishwa ni wanafunzi wake, au wengine bado wanafundishwa, wengine wananunua kwake wanauza, wenye kazi ile ile, wengine wanachonga pia vimungu vidogo vidogo. Akawakusanya akawaambia, mnajua utajiri wetu unatokana na kazi hii. Na Biblia inaendelea kusema baada ya kuambia hivyo tena anaendelea kuambia tena, mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia. Amesema Asia yote. Kwa hiyo Efeso mji, lakini katika bara, sasa hivi Asia ni bara, katika bara la Asia anasema pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Yaani anasema vile visanamu wanavyovichonga vya Mungu huyu Artemi, Paulo anasema hivyo sio Mungu, na anasema mmeona na mnasikia. Maana yake sio tu amesema, kuna matokeo yametokea. Na Biblia inasema mstari wa 27, si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu, jina lake anaitwa Artemi, kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote, angalia sasa, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Kwa hiyo sio Efeso tu, Artemi mungu mke na visanamu vyake vilikuwa vinachongwa. Efeso ni makao makuu, ndiko hekalu pia liliko kama makao makuu. Lakini huyu ni mungu alikuwa na nguvu juu ya bara zima la Asia. Bara la Asia. Bara la Asia, Jaki, ni nchi gani saizi? Bara Hindi, wakati ule wa Ahasuero inaitwa, kutoka bara Hindi mpaka Afrika, bara Hindi, Asia. Nchi gani ziko Asia maarufu? Kuna nchi kwani inaitwa Asia au ni bara? Bara la Asia. Nchi gani ziko bara la Asia? China. Mbona unajicheka mwenyewe? Mimi nauliza swali sijui. China amesema Jaki. Dilema. Thailand. Korea. Wewe unaangalia movies za Korea eh? Anasema Korea, Thailand huko, Thailand, India, bara Hindi, Asia, India, sema kabisa Hindi. Kwa hiyo angalia historia yao hata leo, mungu wao ni mungu mke mpaka leo. Ukiangalia miungu yao sio mmoja, wana miungu karibu kila nyumba ina mungu. Angalia visanamu vya ile miungu vyote, sina hakika sana, lakini karibu vyote ni wanawake. Kwa hiyo Artemi usifikiri tu ni kitu kiko enzi hizo, kinaendelea hata leo, mpaka leo. Na sio ajabu sana hata hapa mjini ukakuta barabara zimefungwa, wamembeba juu, wanamtembeza mjini, yani akaone angalau mji kidogo. Wanazunguka naye mjini kwenye gari. Kwa nini amekaa ndani sana? Anahitaji outing kidogo. Huyu Mungu wa ajabu. Anahitaji outing kidogo, alifresh. Artemi kuhesabiwa si kitu. Kwa hiyo unaona Efeso ilikuwa ni makao makuu, lakini ni Mungu alikuwa na nguvu juu ya bara zima. Kama ukiongelea Afrika, bara la Afrika, Asia, bara la Asia, na ulimwengu wote kwa kipindi hicho. Kwa hiyo sio bara tu, inaonekana hili bara lilikuwa lina nguvu pia kwenye uchumi wa ulimwengu wote kipindi hicho. Kwa hiyo pia Artemi alikuwa ni mungu mke mwenye nguvu kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo mkuu au mwenye nguvu wa ulimwengu alikuwa amekaa ndani ya Artemi. Sio mwenye mamlaka, sio falme, sio wakuu wa giza, sio majeshi ya pepo wabaya. Ibilisi, shetani mwenye nguvu wa ulimwengu alikuwa Amejishikiza kwa Mungu huyu mwenye makao makuu Efeso aliyekuwa anaitwa Artemi. Na anasema waliposikia haya, yani hao watu mafundi na wenye kazi ile ile waliokuwa chini ya sauti ya Demetrio, waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Wanashangilia. Mji wote ukajaa ghasia, wote wakaenda mbio, wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja. Umeona walipokimbilia uwanjani, kwenye uwanja wa michezo. Wewe unaenda tu kuangalia mpira, unaona ni uwanja wa mpira. Na mambo mengi yanafanyika kwenye viwanja vya michezo. Wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia, yani wa bara, sio wa Efeso, wa Asia walio rafiki za Paulo, wakatuma watu kwake, wakamsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Hili ni neno gumu. Unaona, wanamwambia sio, mwambieni Paulo asiende, asijihudhurishe nafsi yake. Ni jambo jingine gumu, lakini tuliache hivyo kwa sasa. Kwenye maeneo mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka. Wanapiga kelele, wanapiga ghasia, huyu analia hivi, huyu analia hivi. Angalia jambo la ajabu, jambo la ajabu sana linasema, na wengi wao katika hao wengi walikuwa wanapiga kelele, wamefanya ghasia, wako viwanja vya michezo, huyu analia, huyu analia. Wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Yaani wako uwanja wa mpira, mtumishi, wanalia, huyu anapiga ukunga hivi, huyu anapiga ukunga hivi. Alafu wakiulizwa wewe unalia nini? Hata mimi sijui, kwani wewe unalia nini? Hajui, hawajui sababu ya kukusanyika kwao. Lakini wote wana uchungu, wote wanalia, wote wanapiga ghasia, wanasema Artemi Mungu wa Efeso ni mkuu. Wewe umekusanyika hapa, huyu Mungu amekufanyia nini? Hata sijui. Mimi nimeona tu watu wanalia na mimi namshabikia Mungu wangu. Hawajui sababu ya kukusanyika. Na wakamtoa Iskanda katika mkutano wa Wayahudi, wakamweka mbele ya watu. Iskanda alipopungia mkono akitaka kujitetea mbele ya watu, ya wale watu, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda wa kama saa mbili, 2 hours, wanapiga kelele wakisema Artemi wa Efeso ni mkuu. Masaa mawili wanapiga kelele, hawanyamazi, hakuna mtu anaweza kuwanyamazisha. Wanasema Artemi wa Efeso ni mkuu. Hii si nguvu ya kawaida, sio jambo la kawaida. Hii ni uvuvio wa nguvu. Akili zao zimekamatwa, uvuvio umekamatwa, ufahamu wao hautumiki hapa. Nguvu ya huyu Mungu inatumika. Masaa mawili wanamsifu huyu Mungu wao, wanamshangilia, wanapiga kelele. Wewe unasifu masaa mangapi? Au dakika ngapi? Basi tuseme hata masaa robo saa tu watu tunapigishana kelele hapa na kunyang'anyana maiki. Hawa masaa mawili mazima wanamsifu Mungu wao. Kuna nguvu kwenye kumsifu Mungu. Ukipata nafasi msifu. Haleluya. Usifanye haraka kuondoka hapo wingu likija, we msifu. Mungu anapenda kusifiwa. Ndio maana Zaburi 22:3 inasema Mungu wa Israeli anakaa katika sifa. Ni Mungu aketie katika sifa. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso? Angalia nilichokuwa nakwambia, wanasema Artemi wa Efeso ni mkuu, lakini karani wa mji anajua kwa statistics, kwa hesabu anajua jambo nilokuambia kwamba Efeso ni makao makuu tu. Kwa sababu anasema nani asiyejua kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu. Kwa hiyo Efeso alikuwa mtunzaji, lakini huyu Mungu ana nguvu kwenye bara zima na ana nguvu kwenye ulimwengu wote. Mungu wa ulimwengu anamvuvia. Anasema aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni. Unafikiri ni kitu gani? Kwa sababu maelezo huyu bwana anasema asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu. Kwa hiyo kuna hekalu la Artemi. Artemi aliye mkuu yuko ndani kwa sababu ni hekalu lake, na wa kitu kile kilichoanguka toka mbinguni. Mambo mawili, inawezekana wanaamini Artemi ni kitu kilichoanguka toka mbinguni, lakini tukienda na hiyo fikra haiko sahihi sana, kwa sababu wasingemwamini kama Mungu. Kwa sababu unaona wanaamini kuna mbinguni.
Na kwa sababu wanaamini kuna mbinguni, maana yake wanaamini pia huyu Mungu wao ni wa mbinguni. Si ni sawa sawa? Kwa hiyo kama tunaambiwa kuna kitu kilichotoka mbinguni, maana yake kuna kitu kingine pia kilikuwepo kwenye hekalu la Artemi ambacho kinatumika kumwabudu Artemi, na walikuwa wanaamini kimetoka mbinguni. Mimi nataka kuamini ilikuwa ni liturujia, utaratibu wao wa sala. Unajua hata leo kuna dini ukitaka kuelewa zinasema vitabu vyao havikuandikwa kama vya kwetu, kama Biblia yetu, havikuandikwa na manabii, havikuandikwa na yoyote, vilidondoshwa toka mbinguni. Quran ni mojawapo ya kitabu ambacho wanaaminishana ya kwamba hicho kilidondoka toka mbinguni, hakikuandikwa na yoyote. Sema wanaaminishana. Hata uhakika hawana, lakini wanaaminishana. Kwa hiyo na kitu kile kilichodondoka toka mbinguni, nataka kuamini walikuwa na liturujia ambayo wanaamini imetoka mbinguni, wanaitumia kwa ajili ya ibada zao. Na basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia. Kwa hiyo anawapanga, anambia tulieni, Mungu wenu ni mkubwa, tunajua, msifanye neno la haraka haraka, kwa maana mmewaleta watu hawa. Anazungumza kwa habari sasa kina Paulo na wale waliokamata wasioiba vitu vya hekalu, hawajawaibia wala kumtukana Mungu mke wetu, hawajamtukana Mungu mke wao, wamehubiri habari za Mungu wao. Akamwambia basi ikiwa Demetrio, nakumbuka mtu mmoja yule Demetrio na mafundi walio pamoja naye wana neno juu ya mtu, baraza ziko na maliwali wako na washtakiane. Anawaambia fuateni sheria, fuateni utaratibu. Ni kama alikuwa anawaambia hii nchi yetu sio ya kidini, kwa hiyo usichanganye dini na sheria, fuateni sheria, sheria ifuate mkondo wake. Anawaambia washtakeni kwenye mabaraza yako, na bali mkitafuta neno lolote katika mambo mengine yatatengenezwa katika kusanyiko lililo halali. Pia hapa mmekusanyika sio kihalali. Ni kama alikuwa anaambia tukiwauliza kwa nini mko hapa, nyie wenyewe hamjui. Kwa hiyo hamko kihalali, tafuteni kusanyiko lililo halali, kwa maana tuna hatari ya kushtakiwa kwa ajili ya matata haya ya leo. Kumbuka huyu ni kiongozi mmoja, karani wa mji, anasimama naye anasema tuna hatari ya kushtakiwa. Maana yake na yeye alikuwepo kwa ajili ya kusanyiko, lakini ni mtu karani wa mji. Kwa hiyo unaona kuna mamlaka iliyokuwa kubwa zaidi ya mji wa Efeso, pengine ya kijimbo au ya bara lile la Asia. Tuna hatari ya kushtakiwa kwa ajili ya matata haya ya leo ambayo hayana sababu. Hakuna sababu, na katika neno hilo hatutaweza kujiudhuru kwa mkutano huu. Alipokwisha kusema haya, akauvunja mkutano, watu wakatawanyika. Sura 20 mstari wa kwanza. Sura 20 mstari wa kwanza inasema kishindo kile kilipokoma. Fikiri, kulikuwa kuna kishindo mtumishi. Kishindo. Hawakuwa tu wanapiga kelele, mji ulitikisika kwa zile kelele. Walipiga kelele, mji ukatikisika. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kumsifu Bwana, kumsifu mpaka mji utikisike. Baba mchungaji, ukisikia majirani wanakufuata wanasema mziki wetu mkubwa, vyombo vyao vinatikisika ndani, wakati mwingine ni jambo la kiroho kuliko ilivyo la kimwili. Sifa zimefika zinakotakiwa. Haleluya. Wakati mwingine mziki wenyewe umepunguzwa, lakini bado wanasema mziki wenu mkubwa, sasa tuzime vyombo. Lakini wengine wakiweka spika zao wanapiga kelele muda wote, hazitikisi vyombo ndani. Ni jambo la kiroho. Tunatakiwa kumsifu Mungu kiasi ambacho nchi itetemeke. Niliwahi kutoa ushuhuda mmoja, sijui kama ni hapa na sijui kama utaukumbuka, lakini tuliposoma shule ya sekondari A level, Old Moshi Sekondari pale Moshi mjini, tuna vikundi vingi vya dini vilikuwa pale, na kila kikundi cha dini kilikuwa kimepewa ofisi, na wenzetu Waislamu wamepewa, sijui tuite msikiti, lakini ndio walipokuwa wanaswali msikiti, sijui ni madrasa, sijui msikiti, whatever, lakini wamepewa eneo la kuswalia na ndani pia kuna ofisi ya amiri wao au kiongozi wao. Sisi watu wa madhehebu ya CCT chini ya UKWATA, na sisi tumepewa ofisi, lakini ile ofisi tulivyopewa ilikuwa ni kama nyumba ya baba kasisi. Kwa hiyo sebleni kule na kuna ukumbi mkubwa kote kumevunjwa, ndio wamepewa hawa ndugu Waislamu, ni eneo lao la kuswali na ofisi yao iko ndani. Alafu kwa nje chumba kimoja ambacho kimekaa kama kwenye kona kikazibwa mlango wa ndani wa kuingia chumbani, kikatobolewa mlango wa nje. Kwa hiyo ni chumba ambacho kimetengenezwa, unaweza kuingilia kwa nje. Sisi ndio tukapewa ofisi ya UKWATA.
Ile ndio ilikuwa ofisi ya UKWATA. Na kilivyozibwa ule mlango pale katikati na dirisha lililokuwepo, nafikiri ni mlango tu, sina kama ni mlango uliozibwa, haukuzibwa kwa tofali, ulizibwa kwa bodi, Kwa hiyo ni haya ma ceiling board ndio yameziba kama tunavyofanya saizi. Kwa hiyo ukigonga unasikia upande wa pili kabisa kwamba hii ni bodi imewekwa. Na sijui viongozi walionitangulia, lakini katokea mimi nimechaguliwa ni mwenyekiti wa UKWATA pale shuleni, lakini kwa mwenyekiti wa UKWATA wa kanda ya kati kipindi kile tunaita pale Moshi. Kwa hiyo nikicontrol shule kadhaa za mkoa ule wa Kilimanjaro kama mwenyekiti wa UKWATA. Moja ya utaratibu tuliojiwekea na viongozi wenzangu ni kwamba ile ofisi haikuwa tu ofisi ya kutunza vitabu, maana tulikuwa tunaweka vitabu, tunaweka Biblia, mtu akitaka kujisomea Biblia asome. Kuna watu wana shida za kiuongozi wanataka kuja, kwa hiyo wanakukuta mwenyekiti ofisini. Tukajiwekea utaratibu wa kusali. Na mimi nilikuwa naitumia sana kwa maombi, hasa maombi ya kufunga siku tatu, siku mbili, siku moja wakati mwingine. Kwa hiyo nakwenda najifungia pale ofisini, naingia kwa ndani, nafunga, naomba. Na unajua mara nyingi siombi kwa sauti. Sio mtu ambaye naomba kwamba mtu aliye upande wa pili labda atasikia. Naomba kawaida kabisa. Tena wakati mwingine kama kimya kimya naweza kusema. Lakini ghafla ilikuwa inaibuka vita kubwa sana, kubwa. Unaweza ukawa unaomba hata umepiga magoti mle ofisini unaomba kawaida, unasikia wale bwana wanagonga kwenye ile bodi. Wanagonga, wanagonga, wanagonga. Ukifungua mlango unakuta wamesimama nje ya mlango wengi. Nini? Unatusumbua. Nawasumbua vipi? Mimi nasali. Unatusumbua bana, ondoa kelele zako. Jamani, mbona mimi nasali kimya kimya, sipigi kelele? Ni vurugu kweli kweli, na walikuwa na mapanga mle ndani kabisa, wamekuja kishari. Kwa hiyo baadaye ikawa ni ugomvi mkubwa mpaka tukakalishwa na walimu kusuluhishwa kwamba hii kitu nyie si msali kimya kimya. Kwanza nyie mna eneo, wanatuambia nyinyi mnasalia darasani, mna eneo lenu la kusali, kule tumewapa ni ofisi tu. Kwa hiyo tusione maombi yote yanafanyika kwenye ofisi, kafanyieni darasani. Hawa ndio tumewapa eneo la kuswali, wenyewe wanaswali. Huku ni ofisi tu. Kwa hiyo kweli toka kipindi kile kuombea mle ofisini kukapungua, lakini mimi nikawa bado naombea ofisini kwa sababu naomba kimya kimya, napiga magoti, naomba kimya kabisa, sitoi sauti. Yaani ni hapo success huwezi kunisikia nikiomba kimya. Lakini ule ugomvi uliendelea. Siku moja wamekuja wanataka kuvunja mlango, ninasali. Alafu nikapata hasira. Nikasema siachi kusali. Nikaendelea kusali, wamepiga ule mlango. Mwanzoni wanavyopiga nikawa nasikia na hofu inakuja. Baadaye nikafanya maamuzi nikasema mimi siachi. Kwa nikaendelea kusali. Sikujua kilichoendelea. Lakini kumbe walikaa pale wanataka kuvunja ule mlango, na ni mlango dhaifu, wangeweza kuuvunja. Sijawahi kufikiri hata mpaka leo, mpaka ninavyoongea, kwa nini haukuvunjika. Kwa sababu pia usifikiri ni watu wadogo wanacheza kaleti mle msikitini. Mtumishi ni wale wanavaa visuruali vifupi huku, wametoka Tanga, wametoka wapi, wanacheza kaleti, wengine wa Zanzibar. Kwa hiyo usifikiri ni watu sio hawana nguvu. Ni watu wanaheshimika shuleni kwa ajili ya ngumi hizo, wanazijua. Kwa hiyo nikawasali mpaka nikamaliza. Nilipomaliza kusali nimeinuka, nafungua mlango natoka, nikawakuta kama kawaida wamesimama, huyo bwana mmoja wa Tanga, mwingine wa Zanzibar, wamevaa visuruali vyao vifupi. Wamesema leo tulisema hatutoki hapa, hatutoki hapa mpaka utoke. Tumevunja mlango, imeshindikana, na tungekukuta huko ndani tulikuwa tuna hasira kabisa, story ya kweli, tulikuwa tuna hasira, lakini tumekusubiri hapa. Na mimi nikamwambia haya, mnasemaje? Wakasema wewe bwana unatusumbua sana. Na wasumbua vipi? Unatuharibia mambo yetu. Mambo gani? Ukiwa humu huko ndani si mambo hayaendi. Story ya kweli nakwambia mbele ya Mungu. Wanasema ukiwa huko huku kwetu mambo yetu hayaendi, na ukifika muda wa swala unatupa tabu. Mimi nikaa najiuliza, jamani, nimepiga kelele? Hata kama upigi kelele, mmeshaambiwa kuombea ni kule darasani. Unajiuliza wamejuaje unaomba? Wanajuaje uko mle ofisini? Kwa sababu wakati mwingine unaenda hata hakuna mtu amekuona, umejifungia ofisini. Wamejuaje? Wanakuja kuconclude jambo moja, kuna nguvu ya ajabu kwenye jina la Yesu na damu ya Yesu. Ni vile tu wewe unaichukulia poa. Kuna nguvu ya ajabu kwenye kusali, ni vile tu wewe unachukulia poa. Lakini nataka nikwambie, tumia hii mamlaka, watu wataanza kutikisika waliko. Ni kishindo kile cha wakoma. Wewe unaomba huko kimya kimya, unafikiri unaomba rohoni, kule ni jitu linapita. Haleluya. Usiache kuomba, usiache, endelea kusukuma hayo maombi. Kipimo kikijaa watakuja kukwambia wenyewe, ama unapewa notice. Unapewa notice ya lazima lazima.
Kwa nini? Kwa sababu roho zinasomana. Mke wangu alikuwa ananipa ushuhuda kipindi fulani, hatujaoana, anasoma chuo, alipata nyumba ya kupanga sehemu Kinondoni. Na akaenda akalipia ile nyumba. Alivyolipia, amekaa siku nyingi tu, amelipia hela hajahamia. Baada ya muda akasema sasa nataka nihamie. Lakini alivyofanya maamuzi ya kuhamia, akasema nitaenda pale siku moja nipaombee. Nipaombee pale, alafu nikishapaombea nihamie. Sina hakika sana, labda nimpe mic aseme. Lakini sina hakika. Ambacho sina hakika ni hiki, sikumbuki vizuri kama alienda kuombea pale physically au aliombea huko aliko ya kwamba sasa nataka kuhamia. Lakini cha msingi aliomba ya kwamba sasa napaweka wakfu, nataka nihamie. Sikumbuki pia vizuri kama alipiga simu ya kwamba sasa anakuja. Nafikiri alipiga simu kwamba bwana sasa kesho nahamia, ili asije akakuta hamna mtu. Akapiga, akapokea simu akamwambia tena tulikuwa tumesubiri simu yako, njoo uchukue kodi yako. Ondoke. Njoo uchukue kodi yako, katafute nyumba nyingine. Hii nyumba tumeipa matumizi mengine. Siku zote hizo karibu mwezi nimelipa. Kwa nini hamjaniambia nje nichukue kodi yangu? Na tunaongea vizuri. Baada ya maombi wakasema hii nyumba tumeamua, kuna mtoto wetu si yuko nje, tunaikarabati, atakuja akae. Wewe njoo uchukue kodi yako. Ni wewe tu unadharau maombi. Haleluya. Hapa anasema hawa jamaa walipopiga kelele, kishindo kilikuwepo na kilivyokoma, Paulo akatuma kuwaita wanafunzi, akawaonya, akaagana nao, kisha akaondoka aende zake mpaka Makedonia. Wapendwa, vita nyingine zinashinda au unazishinda kwa kukimbia. Haleluya. Tunafundishana vita lazima upigane ili uwe mshindi ndio umiliki. Ni kweli, moja ya njia ya kushinda mojawapo ni hii, kukimbia. Akina Paulo wakati mwingine walishushwa kwenye vikapu dirishani wakatoroshwa. Hapa anataka kwenda eneo la tukio, wamemkataza wanafunzi, wamwambia alo, na wakuu wa mji wa bara lile wamemwambia usiende, yaani ukienda huku jamaa wanakuua, wanakuua. Kishindo kilipokoma watu wametawanyika, akaona isiwe tabu, akaamua kuchoropoka, akaenda zake maeneo ya Uyunani. Kwa hiyo na wewe uwe na hekima, uwe na hekima. Kama kuna vita za kukimbia, kimbia. Huo ni jinsi nzuri ya kushinda vita pengine pasipo gharama. Huyu ni mwenye nguvu wa Efeso. Unaona sifa gani au tabia gani au viashiria gani kwa huyu mwenye nguvu? Mimi ninaona viashiria kama 8. Na kutia moyo pia na nikuhimize, baada ya haya maombi au katikati ya tunavyoomba, pitia tena hawa wenye nguvu, soma kwa muda wako. Mungu Roho Mtakatifu anaweza kusemesha vitu vingi zaidi. Hivi ni vile ambavyo mimi naona, unaweza ukaona vitu vingi zaidi na ukapata mambo mengi ya kusaidia. Kisha unarudia kusoma hizi habari. Najua wengi tumezisoma, lakini tumezisoma kama maandiko tu ya kwenye Biblia. Sasa zisome kwenye jicho hili nalokupa. Usifikiri ni watu wa kawaida. Mungu Artemi ambaye anaweka mji mzima unataharuki, bara zima linataharuki, ulimwengu wote unataharuki, hiyo sio kitu cha kawaida. Sasa unaona sifa gani? Sifa ya kwanza au tabia ya kwanza au kiashiria cha kwanza ya kwamba huyu Mungu yuko eneo, unaona kama tulivyoona jana, nafikiri na juzi, anatawala kwa uabudu sanamu, roho ya uabudu sanamu, kwa sababu hivi visanamu vilikuwa vinachongwa na wanamwabudu Artemi mungu mke amechongwa. Kwa hiyo sanamu, wanaabudu sanamu. Hiyo ni mstari wa 24 sura ile ya 19. Wanaabudu sanamu. Kwa hiyo roho ya uabudu sanamu ambayo ni ukaidi dhidi ya Mungu au kiburi cha uzima ndio kinaitawala. Unaona ndio ilitawala Efeso, Asia na ulimwengu wote wa kipindi kile waliochagua kuwa chini ya huyu mungu Artemi. Tabia ya pili au kiashiria cha pili unachokiona, unaona mungu wao ni sanamu ya kuchonga ya mungu mke. Kwa hiyo ishara ya mungu wao, walikuwa na ishara ya mungu wao ambayo ni sanamu ya kuchonga ya mungu mke. Kwa hiyo Artemi hakuwa mungu mume, Artemi alikuwa mungu mke. Mungu mke. Na unajua hiyo ni roho kabisa ambayo iko na inatawala. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 7 nafikiri na sura ya 19, sina hakika, lakini utaona watu walimfukuzia uvumba malkia wa mbinguni, malkia wa mbinguni, na wakasema huyu ametufanikisha, mungu mke. Kwa hiyo wao walikuwa wanaabudu wasichokijua, lakini ishara ya kwamba ni Mungu ni sanamu na jinsia yake awe ni mke, mungu mke. Hiyo ni mstari wa 27, unaiona ile sura ya 19. Kiashiria cha tatu au cha nne Unaona msukumo wa viongozi hasa wa dini, msukumo wa viongozi wakina Demetri wale, japo walikuwa mafundi, lakini unaona kama viongozi wa kiroho wa lile eneo ulikuwa kwenye faida au kwenye fedha zaidi badala ya roho za watu. Kwa hiyo kisha ona msukumo wa viongozi hasa wa dini, wale wanaojinasibu kuishika hiyo dini, hilo dhehebu, msukumo wao uko kwenye fedha, kwenye faida zaidi ya roho za watu, ujue hii roho inatawala. Demetri hapati shida ya kwamba watu watakosa matokeo ya kiroho ya kutokumwabudu Mungu wao wa Artemi. Demetrio hapati hiyo shida. Demetrio hapati shida kuna watu hawatafunguliwa kwa sababu Mungu wao amedharauliwa. Ana hiyo shida. Sasa anajua hawezi kufanya hivyo. Demetrio anapata shida ya kwamba kuna hatari Mungu wetu akadharauliwa. Akidharauliwa hatanunuliwa. Kwa sababu hatanunuliwa tutakosa faida. Kuna hatari ya kukosa faida, utajiri wetu utaondoka. Unaona msukumo huko kwenye fedha, kwenye faida, kwenye utajiri badala ya roho za watu. Mtu akishaanza kuwa hivyo ni kiashiria ya kwamba Mungu mwingine, inawezekana Artemi, anatawala hilo eneo, anatawala hilo eneo. Kwa hiyo angalia msukumo wa kiongozi. Biblia imetuambia wazi ya kwamba maaskofu au mashemasi wasiwe watu wanaopenda fedha. Biblia inasema hivyo kwenye maelekezo. Sasa kishaona mtu fedha mbele kuliko roho za watu, ujue kuna shida imeanza kuingia. Kiashiria cha nne unachokiona, huyu Mungu ana tabia ya kujenga ghadhabu. Ana tabia ya kujenga ghadhabu au mihemko, ghadhabu au mihemko au morali. Anajenga ghadhabu au mihemko, sijui ni morari au molali. Unajua L na R bado najifunza mpaka umri huu. Mzuka. Neno la Kiswahili cha kisasa mzuka. Mzuks. Anajenga ghadhabu au mihemko au morali isiyo na sababu ndani ya waumini au wafuasi wake. Unaona hawa jamaa, mstari ule wa 32, mstari wa 34, wamekusanyika, hawajui hata sababu ya kwa nini wamekusanyika. Mstari wa 32 anasema hata hawajui kwa nini wamekusanyika, lakini wote wana ghadhabu na wanashangilia, wanasema Artemi wa Efeso ni mkuu. Hawana hata sababu, wana morari, wamekasirika. Mstari wa 34, kwa masaa mawili wanashangilia wakisema Artemi wa Efeso ni mkuu. Sababu hawana. Hii nguvu wameitoa wapi? Mungu wao anawajengea hiyo morari, anawajengea hiyo nguvu, anawapa huo mzuka. Wanaenda kwa hisia, wakitoka hapo kila mtu amesahau, lakini morari wameipata. Kwa hiyo huyu anawawekea morari, anawawekea ghadhabu. Unaona watu wanachukia watu wenzao. Kati Biblia yetu inatufundisha mpende adui yako, wao wanamchukia. Tena hata sio adui, ili mradi ana dini nyingine wanamchukia. Ukishaona kuna Mungu au kuna dini ya namna hiyo, ujue wamevamiwa. Hata sisi wa Kristo tulianza kwa kuvamiwa. Asante Yesu ya kwamba sasa tunatoka kwenye hivyo vifungo. Lakini nyinyi mtakumbuka wakati uamsho umekuja, ni ngumu mno kwa mtu aliyekuwa ameitwa ameokoka kuongea na mtu ambaye hajaokoka. Ngumu, anapata ghadhabu, anapata hasira, hata kwa nini unamsalimia, asingependa kukuona. Mimi kwa umri wangu mdogo nimeona kule nyumbani watu wakiacha wazazi wao wakifa. Kwa nini? Baba ni Mwanglikana, mimi nimeamua kuwa EAGT au nimeamua kuwa sijui Pentecost Free Church, wote nimeokoka mimi. Kwa hiyo huyu ameumwa, hakanyagi hata nyumbani kwa baba yake, hamtibii. Hawezi kuchangamana na muasi, mtu ambaye watu wazazi wamekufa kipindi hicho. Asante Yesu, sasa hilo pazia linaondoka, watu wanaanza kuelewa ya kwamba huo sio utaratibu, huyu ni Mungu mgeni, alipata nafasi ya kupenyeza vitu na vikaleta madhara. Kuna dini mpaka leo ziko hivyo, ziko hivyo. Ukishaona ujue huyo Mungu ni Mungu mgeni, ni Mungu mgeni. Angalia 5:5, unaona huyu Mungu alimimina roho ya kuamini Mungu wao ni bora, roho ya kuamini Mungu wao ni bora, na kitabu au vitabu au liturujia za sala.
Ya kwamba vilidondoka toka mbinguni. Anaweka roho ya kuamini ya kwamba Mungu wao ni bora zaidi ya miungu mingine, na kwamba vitabu vyao au liturujia zao au utaratibu wao wa ibada ni bora zaidi, na kwamba ulidondoka toka mbinguni. Yaani anasema huu utaratibu wetu umetoka mbinguni, wa wengine wote hauna maana, lakini wa kwao umetoka mbinguni na Mungu wao ni bora. Wanasema Artemi wa Efeso ni mkuu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Lakini huyu bwana anavyowashawishi, yule karani anawaambia, ni nani asiyejua ya kwamba Artemi wa Efeso ni mkuu na kitu kile kilichodondoka toka mbinguni, ya kwamba vitabu vyenu ni bora kuliko vitabu vingine. Nao walivyoambiwa hivyo, angalia, hicho kilitosha kuwashusha ile morali, wakafurahi, Mungu wao amesifiwa, na hasira yao ikaisha. Hicho kilitosha kuondoa hasira yao. Lakini hata leo kuna watu kama nilivyosema, wenzetu kwa mfano Waislamu wanaamini Qurani imedondoka moja kwa moja toka mbinguni, haina mkono wa mtu ambaye amegusa kuiandika, na kwa hiyo ni kitabu bora kuliko vingine, na Mungu wao wanaamini ni bora kuliko Mungu mwingine yoyote. Kiashiria cha sita au tabia ya sita unayoiona, roho ya kujichukulia sheria mkononi, au roho ya kutokufuata utaratibu. Unaona yule karani anawaambia sawa, hata kama kuna shida basi fuateni utaratibu. Wao hawakutaka kufanya utaratibu, walitaka kujichukulia sheria mkononi, kuwahukumu ndugu waliokuwa na Paulo, kumhukumu Paulo mwenyewe. Kwa hiyo unaona roho ya kuto kufuata utaratibu, roho ya kujichukulia sheria mkononi. Wakishaona wewe si mtu wa kwao, wanaamini wewe ni kafiri, hawaamini nafasi ya kukupa ili labda utubie uovu wako. Biblia yetu inasema Mungu hachelewi kujibu maombi yetu kama tunavyofikiri, lakini huvumilia kwa kuugua ili yamkini watu waifikirie toba. Yaani Mungu ana rehema, anakuachaacha angalau hata kama una uovu utubu, basi ufe umetubia uovu wako. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Mungu ameahidi atachelewa kuja mpaka kila mtu atakaposikia Injili. Yaani Injili itakapohubiriwa kwa kila kiumbe duniani kote. Amesema hapo sasa naweza kuja kuitwaa dunia, naweza nikaleta mwisho wa dunia. Huyu ni Mungu mwenye rehema. Maana yake nini? Maana yake anataka kila mtu aokolewe. Na ndivyo inavyosema, Mungu hataki mtu yote apotee, bali anataka wote waokolewe, wote waifikirie toba. Huo ni moyo wa Mungu. Hataki mtu apotee. Lakini hawa au baadhi ya dini hizi unaona ya kwamba zenyewe zinataka tu kila mtu ambaye anapinga hayuko upande wao, zinataka kumuua. Kwa hiyo unaona kiashiria kingine, roho ya kufia dini, roho ya kufia dini au roho ya uuaji. Wenyewe ili mradi wewe unaitwa jina lao lile sijui kafiri, wanaamini unatakiwa kutangulizwa ufe na dhambi zako. Hawana rehema. Kwa hiyo kuna dini za namna hiyo, unaona zina roho ya kufia dini au ya uuaji. Ukishaona hizo viashiria, Artemi wa Efeso au mfano wa Artemi wa Efeso na roho zake, ujue zinatawala. Mwisho unaona tabia nyingine ni kwamba mtu au kikundi cha watu wachache, mtu au kikundi cha watu wachache ndicho chenye kujua maarifa na taratibu zote za Mungu wao. Mtu au kikundi cha watu wachache ndicho chenye kujua taratibu, chenye maarifa na kujua taratibu za Mungu wao. Hapa unaona Demetrio na kundi lake la watu wachache wanufaika ndio walijua Mungu wao anapatikana vipi. Wanajua anachongwa, ndio wanaamini kuna kitu kilidondoka toka mbinguni ambayo ni liturujia, na hao ndio wamewashawishi mji mzima, wameshawishi watu wengine wote. The fact Biblia inasema watu hata hawakujua kwa nini wanapiga kelele, hawana hata elimu ya Mungu wao. Wao wameaminishwa na hawa watu wachache ya kwamba huyu ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, muaminini. Wameingia kwenye hilo basi wameondoka. Unaona utaratibu wa watu wa namna hii. Ziko dini hata leo na madhehebu hawaweki msisitizo kwenye kila mtu kusoma Biblia. Wenyewe wanaamini viongozi wa dini yao wakiijua Biblia inatosha. Wengine wanachohitaji kufuata ni kusema baba amesema, sio baba wa mbinguni, huyo mchungaji wao au kiongozi wao, wanasema baba amesema. Hiyo imeisha. Niliwaambia, sijui kama ni ushuhuda nilitoa hapa pia, wakati niko chuo nilikuwa kwenye kikundi kimoja cha maombi na watu wa kanisa fulani, sitalitaja, Lakini miongoni tulikuwa ni mchanganyiko madhehebu mengi. Miongoni mwa watu tuliokuwa nao ni wa hilo dhehebu. Nilienda kama mara mbili kwenye yale maombi, afu nikajitoa kimya kimya, sikurudi tena. Lakini moja ya kitu kilinitoa ni kwamba mnaweza mkawa mnajadili, kwa sababu tulikuwa na kipindi cha kujadili Biblia, mnapeana maombi, mnatoa mistari ya Biblia. Ukitoa mistari ya Biblia na maombi na mnajadili Biblia, kuna kitu ukigusa, ananyosha mkono, anasema hapo sio sahihi. Sio sahihi kwa nini? Hapo sisi tumeelewa hivi. Sisi, yani wao, kwa sababu wako kadhaa, wanasema sisi tumeelewa hivi. Anasema lakini Biblia inasema hivi. Anasema Baba amesema. Baba nani? Wewe unafikiria Baba mbinguni, tupe hilo andiko. Baba yetu Baraka amesema. Kaona oho, hapa sasa, na hauwatoi kwenye huo msimamo. Sio kitu kibaya, basi kiwe sawa na maandiko. Vingine viko kinyume na maandiko. Ukishaona hiyo roho iko kwenye dhehebu au kwenye dini fulani, ujue kuna shida. Ujue kuna shida. Unajua pia ndio ilisababisha hata mgawanyiko wa haya madhehebu. Watu wa zamani jinsi tulivyokuwa tunaabudu wa Kristo toka dhehebu moja, unajua wachache walikuwa wanasoma Biblia, wengine wote tunafuata maelekezo yao. Baadhi ya mapadri wakagoma, wakasema hii haiwezekani, kwa nini hatusomee Biblia mtu mmoja? Wakajitoa, wakatengeneza madhehebu. Ndivyo mgawanyiko ukaendelea, na ni jambo la kiroho. Sasa sisi wengine tunapata neema ya kuhubiri. Unafikiri hii neema ilikuweko? Unaipata wapi? Hujasoma chuo cha uchungaji au haujui kitu as long as hujasoma chuo. Sasa utafikiri ni zamani. Muulize Baba Roga na Baba Mafumbi, watakwambia mpaka leo kuna watu hawaachii madhabahu zao. Kwa nini? Hawaamini unajua kitu kwa sababu hujasoma chuo labda cha uchungaji. Wako huku hata kwenye madhehebu yetu. Ukishaona ujue kuna Mungu mgeni anatawala hilo eneo. Sasa mambo mawili makubwa, inawezekana haachii kwa sababu kwa kweli kuna watu amewaona ni wavurugaji. Hiyo tunaibariki 100%, kwa sababu sasa huwezi tu ruhusu kila mtu akaja akasimama akawalisha watu sijui upupu na nini, unaondoaje? Unaharibu. Kwa hiyo kama hana uhakika na mtu ni sahihi kabisa kumzuia asimame, lakini mwingine hana sababu, basi hataki tu mtu aje. Mimi hata basi wewe hutaki mtu, mchungaji mwenzako basi, hata wachungaji wenzake hataki. Kuna shida. Mtumishi mmoja alikuwa ananipa ushuhuda, alienda sehemu kuhubiri, akawa anahubiri siku ya kwanza pagumu, siku ya pili pagumu, siku ya tatu pagumu. Jaki labda atakumbuka ushuhuda tulikuwa tunapewa naye na mtumishi mmoja. Anasema baadaye alipomwomba Mungu akagundua mchungaji wa pale ndio tatizo. Na tatizo lenyewe ni kwamba amefanya zindiko pale, na kwenye kiti anachokalia ameweka hirizi, alafu ana mpete amevaa nao wa kazi. Mpete wa kazi. Usifikiri ni makanisa mengine haya haya kwetu. Kwa hiyo anasema siku iliyofuata nikaenda nikaomba, nilipoanza kuomba nikapiga kile kiti. Akaona mchungaji amenyanyuka ameenda ofisini, kaondoka pale. Ghafla dada fulani mwimba kwaya akalipuka mapepo. Alipolipuka mapepo anaanza kukemea, akaanza kusema sasa mchungaji amefanya, ananyamazisha mtu wa jirani, msaidizi sio mchungaji, ananyamazisha. Jamaa anasema na mimi nikasema leta mic, usimnyamazishe, acha aongee. Dada akaongea alivyoongea, baadaye mchungaji naye akaja, sasa bana, hii mambo gani, nyamazisha huyu, toa mic nani. Amekuja amevua lile pete, hana lile pete tena. Kilichoendelea sitaki ujue. Ukitaka kujua fuatilia part 2. Haleluya. Lakini nataka uone kuna watu wana vitu vyao wameweka, na kwa hiyo ukishaona kuna hii roho ya mimi ndio najua, wengine wote hawajui, au hakuna mtu anajua kama hana kitu fulani ambacho kiukweli si halali, ujue kuna shida imeingia hilo eneo. Mtu anaweza kawa anajua au kwa kutokujua, lakini amevamiwa. Kwa hiyo hivi 8 nafikiri viashiria vya Mungu Artemi ambao unaviona viko akitawala bara la Asia na ulimwengu mzima kutokea Efeso. Kutokea Efeso. Nikupe mwenye nguvu mwingine chaptu dakika 5, alafu tuende kwenye maombi. Huyu ni mwenye nguvu wa mji wa Listra, mwenye nguvu wa mji wa Listra. Tumwangalie huyu alafu tuende kwenye maombi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimejaa picha kubwa ya kanisa lilivyo na upinzani ulioko. Ndio maana ni kitabu kizuri kusoma, hasa ukitaka kujua nguvu za Mungu na hali ya kiroho ya maeneo. Sura ya 14 Kitabu cha Matendo ya Mitume unaweza kusoma mstari wa 8 hadi wa 26, lakini mimi nitakupa mistari michache. Sura ya 14 mstari wa 8 hadi 26, mwenye nguvu wa Listra. Sura ya 14 mstari wa 8, Biblia inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja, sema mtu mmoja, dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Dhaifu wa miguu, kiwete toka tumboni. Afu Biblia inasema hajaenda kabisa. Yaani sijui kwa nini nimeweka msisitizo, eh? Lakini nataka kutuonyesha ya kwamba alikuwa hajawahi kutembea kabisa. Kiwete sio tu mbovu, hajawahi kutembea toka tumboni mwa mamaye. Mtu huyo sikia, alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye alivyomsikia Paulo akinena akamkazia macho. Yaani yule mtu akamkazia macho Paulo na kuona, ambaye alimsikia akinena, ambaye nafikiri Paulo, sorry, Paulo akamkazia macho yule ndugu na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Kwa hiyo ndugu alimsikia Paulo ananena, Paulo akamwangalia. Alivyomwangalia akaona kuna imani ya kuponywa ndani yake. Maana yake hiki kifungo alichonacho ni kama anapelekeshwa, angetamani afunguliwe, ana imani ya kuponywa. Paulo alivyoona hivyo akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Yule bwana akasimama upesi, sio taratibu, upesi, akaenda. Na makutano alipoona yaliyoyafanya Paulo, angalia sasa. Nataka uone. Always ukitaka kujua hapa kuna nguvu ya miungu, angalia tukio, alafu angalia baada ya tukio nini kilitokea, au kabla ya tukio nini kilitokea. Huyu ndugu ni kiwete toka tumboni. Pengine Paulo angeweza kuuliza kama wale wanafunzi walimuuliza Yesu, nani aliyefanya dhambi, huyu au wazazi wake? Kwa nini kiwete toka tumboni? Okay, Paulo hakutaka hizo sababu, lakini alivyomcheki akaona huyu amepokea neno. Alivyopokea neno akamsimamisha. Alivyomsimamisha, angalia kilichotokea. Biblia inasema hivi: baada ya hayo makutano walipoona aliyofanya Paulo, walipaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia. Kwa hiyo huu mji wa Listra ni mji ulikuwa nchi inaitwa Likaonia. Nchi ya Likaonia. Hiyo ni nchi ambayo mji wa Listra ulikuwepo. Kwa hiyo ni mkuu au ni mwenye nguvu wa mji ndani ya nchi, kama wa mkoa au wa wilaya, wa mji ndani ya nchi. Hawa wenyeji waliokuwa wa huu mji wakiongea Kilikaonia walipiga sauti zao, alafu angalia wanachosema. Wanasema miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, angalia, kuhani wa Zeu hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Kwa hiyo Zeu ni mungu waliokuwa wanamwabudu, na huyu Zeu alikuwa na kuhani, hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Mbele ya mji ni sawa na kusema eneo potential ya mji, yani katikati ya mji, labda eneo ambalo ni ingilio pia la mji unaweza kusema. Huyu kuhani akaleta ng'ombe sadaka maana yake, na taji ya maua hata malangoni. Umeona miungu huku mjini wanavishwa mataji, wanavishwa ni masanamu, wanaweka kwenye magari, wanavishwa mataji ya maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Mistari inayoendelea, kina Paulo wakakataza kwamba sisi na sisi ni wanadamu, wakararua nguo zao, wakakataa zile sadaka, wakawahubiria neno la Kristo, mji mzima ukataharuki. Nataka uone ni mtu mmoja amezaliwa kiwete, huyu amefunguliwa, eti mji mzima umetaharuki na wameacha kumwabudu Mungu wao, wakasema miungu wametujilia. Wenyewe bado wanajua kama wao wanavyoabudu vimiungu miungu. Hapo unaona ilikuweko miungu miwili inaabudiwa, wanaona hawa nao wanaweza kuwa miungu, wanadamu lakini miungu. Wanataka kutoa sadaka, wanataka kuwaabudu, wanataka kuwavisha taji, hata kazi hawajamaliza. Unajua tukimaliza kazi ndio tutavalishwa taji, au nyie mwimbi hiyo. Wanataka kuwapa taji hawa, wakararua mavazi yao, wakataa sadaka, wakasema sisi pia ni wanadamu. Wakajishusha. Wakajishusha. Nini unaona? Unaona kumbe huyu ndugu hakuwa tu kiwete wa kawaida aliyezaliwa kama kiwete. Huyu ndugu alifanywa kiwete na Mungu wa lile eneo, alikuwa ndani yake. Mungu wa lile eneo, Mungu wa ule mji Ndiye aliyekuwa amekaa ndani yake. Listra, mungu wa mji wa Listra alikuwa ndani yake. Ndio maana wakina Paulo walivyomfungua ile miungu mingine midogo ya kina Zeu na Hema, wakaona hii ni miungu yenye nguvu zaidi ya sisi, wakataka kuwapa sadaka, wakataka kuwapa taji, utukufu. Taji maana yake utukufu. Wakataka kuwatukuza, wakataka kuwasujudia. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kuna miungu yenye nguvu zaidi yetu imekuja. Kwa hiyo waliamini ya kwamba huyu aliyekaa ndani ya huyu kiwete ni Mungu mwenye nguvu. Sio waliamini, walijua ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu zaidi yao, ndio maana wakataka kusujudia. Alikuwa ameshika mji mzima, kwa sababu ukiendelea kusoma kule unaona watu walifunguliwa, kina Barnaba na Paulo baadaye wakatoka, na watu wengi wa ile eneo la Ikonia wakamwamini Bwana. Mungu au mwenye nguvu wa Listra, mji alikuwa anakaa ndani ya mtu, lakini amemfanya kiwete. Amemfanya kiwete. Kwa hiyo unaona sifa kama kubwa tatu kwenye huyu Mungu wao. Moja, zile tabia au viashiria. Cha kwanza, uabudu sanamu kama kawaida unauona. Sawa, walikuwa wanaabudu miungu mingine, na bado tukio hili lilivyotukia walitaka kuabudu wanadamu. Uabudu sanamu ni sifa unaona ya hii miungu. Jambo la pili au tabia ya pili unayoiona ni Mungu anayekaa ndani ya watu wenye ulemavu. Wenye ulemavu. Hapa alikaa ndani ya kiwete, lakini anaweza kukaa ndani ya mtu yoyote mwenye ulemavu. Si kila mwenye ulemavu ni kwa sababu amepata ajali tu akawa mlemavu. Si kila mwenye udhaifu wa viungo vya mwili ni kwa sababu tu amepata ajali akawa na udhaifu. Wengine ni nguvu ya Mungu wa eneo imekaa ndani yake, anajificha kwa yule mtu ili aonekane ni dhaifu, ahurumiwe na watu, aombeombe msaada umpe. Wewe unaona unatoa msaada, kumbe hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ndio maana usifanye haraka kuwapa tu eti watu wamekaa barabarani wanaomba hela, unatoa hela yako unasaidia watu. Mimi nataka nikwambie uwe na uhakika sana ya kwamba Roho Mtakatifu amekuongoza umsaidie mtu anayeombaomba barabarani. Wengi sana wamepata umaskini kwa hiyo shilingi 100, 200 unaona kama si kitu umempa ombaomba aliyekaa barabarani. Wengi sana. Wengi sana. Nani alikuwa ananisimulia, sijui ni mtumishi Seba au nani, lakini alikuwa ananisimulia kuna matajiri wakubwa hapa wanapeleka misaada, nafikiri Jaki, wanapeleka misaada Kariakoo au wapi kwa watu ambao wana uhitaji. Lakini cheki wale watu wana vikundi vyao vya ombaomba na wana uongozi. Wewe subutu, siku ni Ijumaa, hawa ndugu wanakuja kutoa msaada, kapange na wewe foleni uchukue msaada uone. Kama hujatolewa na ngeo, utatoka hujui umetoka muda gani. Hawatakuruhusu. Angalia, ili upate ule msaada kuna kiingilio, nafikiri milioni. Unajiunga kwenye kikundi chao, kiingilio milioni. Nyie vikoba yenu kiingilio shilingi ngapi? Hiyo vikoba yenu nyie 20,000, wao milioni kiingilio kwenye kikundi. Kila Ijumaa wanachukua msaada kwa matajiri fulani. Unafikiri hawa wana shida? Roho fulani imewakalia, na wale matajiri wanatoa wakijua kuna nguvu na nyota, kuna vibali, wanachukua wanatumia kwenye biashara zao. Huyu alikuwa amekaa kwa kiwete. Wengine wanachongo, macho yao yameangalia upande. Wengine ana shida labda ya mkono, mkono tu umepinda. Mwingine mdomo umeenda upande tu. Ulemavu wa aina yoyote ukiuona, usikimbilie kusema ni mapenzi ya Mungu. Kuna nguvu ambayo inahitaji kuondolewa ndani ya huyo mtu. Angalia kiashiria kingine, hicho ni cha pili nilikupa. Kiashiria cha tatu, unaona ili kuhalalisha kazi zao na makazi yao huwafunga watu toka tumboni. Toka tumboni. Huyu alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa, maana yake toka tumboni. Kwa hiyo yanawahi hizo nyota, yanawahi hiyo miili anayotaka kuichukua tangia tumboni. Kwa hiyo kanazaliwa kana shida. Leo hii ni kama jambo la kawaida sana. Ukimkuta mtu yuko ana shida, wanasemaje watu? Ndivyo alivyozaliwa. Unajua, angalia, mtu akizaa mtoto alafu yule mtoto miaka mmoja miaka miwili akacheza mpira kwa mfano, akavunjika mguu, kwa hiyo mguu ukawa ni mlemavu, au anatembea na gongo, au mmoja umekuwa mfupi, huyo anaweza kumwombea sana mtoto wake, au hata akiwa bado amelazwa atamwombea sana, atamwombea apone.
Kwa nini? Kwa sababu anaamini sio mapenzi ya Mungu avunjike mguu. Anaamini ni kazi ya Ibilisi amevunjika mkono. Anaamini ni kazi ya Ibilisi mpira umempiga jichoni, jicho limepasuka. Anaamini. Lakini angalia, watu wengi wa jamii yetu hii, akazaliwa mtoto huyo huyo ana mguu mbovu, watasema ndivyo alivyozaliwa. Hata hatahangaika kuomba, sema ni mapenzi ya Mungu, ndivyo alivyozaliwa. Sikiliza, hilo ni lango la kushughulikia. Watu wengi sana wamepata shida toka walivyozaliwa, au wakiwa tumboni au kwenye lango la kuzaliwa. Mtoto anazaliwa tu, daktari kwa sababu ana kacheti fulani anaamua kumpachika huyu anapumu. Ametoa wapi? Ipumu imetoka wapi? Na wewe umeridhika, umekubali, umeanza kumpulizia si mavitu puani na nini. Ukikubali umeumia. Sasa sisemi tudharau madaktari, lakini Biblia inasemaje? Kumbukumbu 32 mstari wa 4. Kumbukumbu 32 mstari wa 4, Biblia inasemaje? Kazi yake Mungu ni kamilifu. Kazi yake Mungu ni kamilifu. Kwa hiyo Mungu akikupa, anakupa zawadi iliyokamilika. Yeye anasemaje? Yakobo 1 mstari wa 18 anasemaje? Yeye anakupa vipawa ambavyo vimekamilika, hakupi kitu ambacho ni nusunusu. Chukua huo mstari, simama nao. Ikitokea kataa kuanzia hapo. Sikiliza, Ibilisi anaweza akakuzonga sana, akaleta na viashiria vingi, akakuonyesha na hiki, usije ukakubali. Kataa hiyo hali kama ulishaikubali. Ndio maana tuko hapa. Tuna damu ya Yesu iliyofanya kazi mara moja na inaendelea kufanya siku zote. Damu ni ile ile jana, ni ile ile leo, ni ile ile kesho na hata milele. Tunavyotubu hayo makubali yetu ambayo tulikubali na tukaachilia damu ya Yesu, wanafunguliwa. Haleluya. Kuna vitu vikija, wewe pambana na huyo jamaa hapo hapo langoni, hapo hapo unakomaa mpaka umalizane naye, uhakikishe mtoto amesimama, ameondoka, anafanya kazi zake kama kawaida. Usikubali chochote katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unaona kiashiria cha nne pia, roho ya kufia dini, roho ya kufia dini. Hawa jamaa ukisoma kule mwisho pia walitaka kuwaburuza hawa mitume na kuwaua, walitaka kuwaburuza na kuwaua. Akina Barnaba wakakimbia, wakatoka ndani ya ule mji, lakini baadaye kule walikokimbilia pia wakahubiri Injili na watu wakaponywa. Unaona mstari wa 19, lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhani ya kuwa amekwisha kufa. Yaani mtu ambaye wametoka kumuita ni Mungu, wanataka watoe sadaka, sasa wanampiga kwa mawe, wamemburuta nje ya mti wakijua wameua. Kwa hiyo walikuwa nia yao waue, wakijua wameua. Watumishi, wakati mwingine tuwe na hekima. Ukiona umeburuzwa sana, jifanye umekufa ili wakuache. Hey. Wewe unakomaa, unataka kujionyesha mwamba, Mungu yuko ndani yangu. Pengine wewe dondoka hivi, jifanye umededi, bana pumzi hata dakika moja usipumue, hautakufa. Wale tushamaliza, wanakimbia wanaondoka, kumbe unawasikilizia. Wakiondoka, nyanyuka, nenda mji wa Derbe, usirudi tena huko. Akaenda mji wa jirani, akarudi baadaye. Au nyewe mmemsahau Daudi? Daudi hodari wa kumkimbia Sauli, lakini wakati fulani akabananishwa kwenye engo ya Sauli, ya watu wa Sauli. Hana pa kutoka. Hana pa kutoka. Wamakonde wanasema nyuma nchale, mbele nchale. Unaenda wapi? Anafanyaje? Asemi tu na Mungu. Akaona hapa, hapa, hey, nimekufa na ufalme wenyewe sina, Mungu yote aliyoniahidia sina. Biblia inasemaje? Akachana nguo zake, akaanza kutembea, anatoa mate, anakwarua mlango, anakwarua mlango, mate kwenye ndevu yamejaa. Watu walivyomchukua wakampeleka kwa mfalme, akamwambia, yenyewe vichani, mimi na shida na machizi, mnaniletea chizi wa kazi gani? Tokeni na mtu wenu. Wakamfukuza, wakatoka naye, wakaenda wakamtupa nje ya mji, kwamba Daudi amekuwa chizi. Walivyomtupa nje ya mji, anajikusanya na huyo baruti. Haujasoma Biblia yako, iko kwenye Biblia yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kweli wakikusukuma sana utaanguka, lakini wakati mwingine wewe jipe moyo kama Yesu, sema mimi nina uwezo wa kuitoa roho yangu na nitairudisha. Kwa hiyo ni kweli mmenisukuma sitaanguka, lakini najua kabisa hamna nguvu ya kuniangusha, ila kwa sababu hamna nguvu, acha mimi nijiangushe ili mniache. Haleluya, haleluya.
Tunaomba, tuombee nini? Tuombee moja, rehema. Moja, rehema au toba. Rehema au toba, kama ambavyo tumekuwa tukiomba. Kama nilivyosema, kama kuna mambo umeyakubali kwamba ni kwa kuzaliwa, huo ni uongo wa mwenye nguvu wa Listra. Kataa, kataa hiyo hali, hata kama ni toka tumboni. Usiseme hii ni kawaida yetu. Hakuna kawaida mbaya kwa Bwana. Vinginevyo uwe na ushahidi kabisa wa Roho Mtakatifu kama Paulo, ya kwamba huo mwiba ni Mungu ameuweka na Mungu akusemesha ya kwamba neema yake inakutosha. Usikie hiyo sauti ikisema hii ni neema yangu na inakutosha. Kama hujasikia hiyo sauti, hakikisha unapambana nayo kwa kuomba rehema na toba. Kwa nini rehema? Kwa sababu ile niliyokufundisha ya kwamba haya mambo ya hatia yako kwenye mahakama, na sisi tunaenda kwa damu ya Yesu ili kufuta mzizi, kwa sababu vifungo vingine ni matokeo ya uzao wa tatu, wa nne, pengine wa 10, Biblia imeonyesha. Kwa hiyo ili utoke wewe unahitaji rehema za Bwana kukutoa hapo. Unajua Maombolezo sura ya 5 nafikiri mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 inasema hivi, mistari miwili, Yeremia au Ezekieli, sina hakika, 18 inatuambia roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo dhambi ni personal, ni ya kwako. Ukiitenda wewe ndio unapata adhabu ya dhambi. Lakini kama nilivyokuambia, dhambi inatengeneza hatia, hasa isipotubiwa. Na dhambi isiyotubiwa ndio inaitwa uovu. Sasa Maombolezo 5:7 yeye anasema hivi, baba zetu wametenda dhambi hata hawapo, lakini sisi ndio tunaangamia. Baba zetu ndio waliotenda dhambi, nao hata hawapo, ila madhara sisi ndio tunapata. Hiyo ni Maombolezo 5:7. Kwa hiyo angalia, kweli dhambi ni kina baba walifanya, wao ndio wamekufa kwa madhara ya dhambi, lakini sisi tunapata mateso. Kwa nini? Hatia, mzizi huko unafuatilia. Kwa hiyo tunaomba rehema na tunavunja hiyo ya kwamba isitufuatilie kwa damu ya Yesu, na uwe na uhakika ya kwamba itatufuatilia. Mlango mmoja ambao nilisema unaleta kuvamiwa na nguvu za giza na hatia ni uabudu sanamu. Kama utakumbuka tulikuwa tunaongea kwenye mahakama ya mbinguni, tulisema kama kuna kitu kikubwa kinaacha laana, kinaacha hatia ya kiroho ya kukufuatilia na kuadhibiwa kwa uovu ni laana. Na laana yenyewe kubwa ni ya kuabudu sanamu. Unajua amri 10 za Mungu, amri ya kwanza mpaka ya 4 inatukataza kuabudu miungu mingine. Fikiri, katika amri 10, 4 zinatukataza. Hivi 4 ya 10 ni ngapi? Hiyo ni karibu 50%, sio? Ni asilimia nyingi zinatukataza. Uwe na Mungu mmoja, usifanye sanamu ya kuchonga ukaiabudu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Siku ya Sabato ikumbuke uitakase. Siku sita 4 zote zimetuambia Mungu ni mmoja, tumwabudu yeye. Wewe kwa utashi umetoka, au wazee wako kwa utashi walitoka wakaenda kuabudu miungu mingine, wamemkana Bwana. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 7. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8, naye anasemaje? Anasema wazi ya kwamba hawa ndugu wana wa Israeli walivyoambiwa wasiabudu miungu mingine, wao walitoka wakaenda kuabudu miungu mingine. Na Biblia inasemaje? Kwa sababu hiyo imekuweko vita malangoni. Yaani vita imeibuka, sio kwa sababu wewe umefanya dhambi, sio kwa sababu, ni kwa sababu kuna babu yako, kuna mzee wako sehemu fulani alifanya dhambi. Vita imeibuka langoni, kwenye lango lako. Dhambi inawezekana ilifanywa miaka iliyopita. Hiyo ni Waamuzi 5:8. Ile nyingine ni Maombolezo 5:7. Na changanyaga hiyo mistari. Kama nilisema Maombolezo 5:8 ni 7. Waamuzi ndio Waamuzi 5:8. Kwa hiyo nini tunafanya? Tunavyoomba toba, tunaomba toba, lakini mbili tung'oe. Tunang'oa tukitumia Yeremia 1:10 kama jana, tunakataa, tunaharibu kila roho za uabudu sanamu. Kama ziko zifute. Zifute. Isaya amesema hicho kitu kinajisi, zikatae, jikungute, sema mimi siko chini ya hizi roho, na zikataa na zinajisi. Alafu Kumbukumbu sura ya 7 unakumbuka mstari wa 25, achia moto wa Yesu, zichome moto. Vitu vingine hatuna, hatuwezi kuvichoma moto kwa sababu hatuna, vilikuwa vya mababu. Peleka huo moto huko viliko. Nakwambia jambo jingine kubwa ambalo tumekuwa tukiliongea siku zote, ya kwamba kila kitu unachoona kikitokea mwilini kimeanzia rohoni. Kiko rohoni kwanza. Kwa hiyo Kama babu yako wa kizazi cha nne nyuma hayuko, alishakufa, lakini kwa utashi aliamua kuabudu miungu na akafanya maagano, huyo babu hayupo, alishakufa. Hiyo hirizi pengine ilishaoza ardhini, kama kuna kitu aliweka pengine hakipo, mvua ishapeleka. Kwa nini sasa wewe uendelee kupata adhabu? Ni kwa sababu hicho kitu alichokifanya ni cha kiroho. Kwa hiyo kinawekwa kwenye mwili kama vile ni kwa mwili, lakini karibu kila tambiko lina damu, na damu ni uhai. Kwa hiyo ile damu inapochinjwa na kuweka, inabadili hicho kitu kuwa cha kimwili kuwa cha kiroho. Sasa unisikilize, vitu vya ulimwengu wa roho ni vya milele, havifi. Havifi. Kitu kikisha kuwa cha kiroho, roho ni ya milele, iwe ya ibilisi iwe ya upande huu. Ndio maana hata ibilisi anasubiri siku ya mwisho atupe kwenye ziwa la moto. Akitupa kwenye ziwa la moto na malaika zake, hafi, anaendelea kupata mateso ya milele. Spirits doesn't die, hazifi, roho hazifi wala hazizeeki. Kwa hiyo hicho kitu kikifanya cha kiroho, japo kiliwekwa kimwili, tendo lilikuwa la kimwili, likasilibwa na damu, linakuwa la kiroho, hicho kitu kimebaki rohoni. Nini neema ambayo Mungu ametupa? Neema Mungu aliyotupa ni kwamba tuna damu ya Yesu ambayo nayo ni ya rohoni, ambayo inaweza kutangua agano lolote, kwa sababu ilivyomwagika mara moja ilibatilisha kila kitu ambacho kinaipinga. Tukiitumia hata leo tukaituma huko kizazi cha nne, uwe na uhakika, kwa sababu iko rohoni, itapambana na hiyo hirizi ya rohoni, itapambana na hiyo karatasi ya makubaliano ya rohoni na itafuta. Katikati ya wiki sijui hii iliyopita pia tulikuwa na mtu tunamhudumia, amegombana na ndugu zake wote kwa maelezo yake. Angalia walivyogombana. Ana shida, wako wanne nafikiri, mtumishi watano, wako watano kwenye tumbo lao. Dada yao mkubwa ameolewa na mtu wa Pemba, unaweza ukajua ni mtu gani, na amesilimu Kristo, amesilimu KKT, amesilimu akaolewa. Ndugu zake wote watatu waliofuata pia wamesilimishwa kwa mlango wa huyo huyo shemeji yake, wanasilimishwa, wanaolewa. Yule mkubwa ana mali, kwa hiyo anawakontrol hao wengine. Yeye anasema peke yake amekataa kusilimu na wakamtenga. Wakamtenga, akaolewa na mtu anaonekana ana fedha, wakamuita, wanataka wafanye mambo ili huyo mume wake mwenye fedha wamshike. Wamshike. Anasema sasa mimi dada mkubwa ndio nasaidia familia tu, nataka na wewe sasa umepata mume mwenye pesa. Hiyo usifikiri imekuja hivi hivi. Wanamwambia kama maneno ya Esther, unafikiri uko hapo tu kwa ajili yako? Wewe uko hapo kwa ajili yetu wote. Kwa hiyo leta nguo za ndani, leta nywele, tumtengeneze ili awe anakupa tu pesa. Kwa maelezo yake akakataa. Nasema kwa maelezo yake, sasa sina ushahidi. Akakataa. Alivyokataa wakamtenga. Sasa angalia jambo analosema walivyomtenga, walivyomuita kikao cha ndugu, baba yake mama yake walishakufa. Kikao cha wanandugu wakakaa, wakakubaliana, wewe tulikwambia hivi na hivi umekataa, na mimi ndio dada mkubwa mwenyekiti wetu sisi tuliozaliwa, kwa hiyo natoa tamko ya kwamba kuanzia leo tunakutenga, wewe sio ndugu yetu, usionekane kwenye moja wapo ya hizi familia. Yeyote atakayekukaribisha naye ametengwa. Jamani, mnasemaje? Mnakubaliana? Ndio. Wengine wote wakakubali. Sasa sikiliza, hawakukubali tu wakamwacha, ikaletwa karatasi, ukaandikwa muhtasari wa kikao, wamekubaliana kumtenga na kwamba hataenda kwa yoyote, wote wakatia sahihi. Dada akaweka, anasema toka hapo, na maneno mengine wakamtamkia, tutahakikisha umekuwa chizi, utaokota makopo, tutaona kama utafaidi. Akamtamkia maneno na ule mkataba wamebaki nao. Anasema kila ndugu yangu nikitaka kwenda kwake wananifukuza. Yaani wakisikia hata hapo nje wanafunga mlango, anasema wanataka na mimi nitengwe. Wewe baki na mmeo, wanataka na mimi nitengwe. Sasa analalamika maisha magumu, hana mpenyo. Na mmewe sasa naye kamtenga, hana mpenyo. Mtu mmoja ameota ndoto, anamsimulia, anamwambia nimeota unaokota makopo. Namwambia ndoto ni halisi, anaanza kulia, anasema kweli mtumishi? Anambia ni halisi. Sasa angalia huku ushatamkiwa maneno utaokota makopo, ndoto nayo imefuata. Hilo jambo liko karibu kuliko unavyofikiria. Karibu kuliko unavyofikiria. Nini nataka nikwambie, angalia ule mkataba ambao wamesaini, wewe utaona ni jambo la kawaida. Pengine dada yake atakufa, wale wengine hawajui hata uko wapi, wataendelea kumtenga. Kwa nini? Kwa sababu lazima ameupeleka kwenye madhabahu ya kiroho na ule uko rohoni.
Na Zaburi inasema na maeneo mengine ya Biblia ya kwamba kuanzia sasa walioandikiwa kufa wasife tena, tuwatoe. Kumbe kuna watu wameandikiwa kufa, katika jina la Yesu watoke kwenye hivyo vifo. Hakuna mtoto wako, hakuna ndugu yako, hakuna mmeo, hakuna ndoa, hakuna uhusiano utakaokufa kwa sababu tuna damu ya Yesu mwaka huu katika jina la Yesu. Hakuna kazi, hakuna biashara, hakuna huduma itakayokufa kwa sababu tuna damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutumie hiyo damu kufuta hayo mambo ya rohoni yaliyoko. Tatu, moja, rehema. Mbili, futa, vunja, ondoa hayo roho ya kuabudu sanamu. Tatu, maarifa. Omba maarifa ya Mungu yaongezeke kwako. Utaona viashiria vya watu, tumesema kimojawapo kikubwa, watu wachache wanataka kujifanya wana maarifa na wengine wote wawafuate. Kwa kiasi kidogo nimekuwa nikipatapata clue za dini angalau ya Kiislamu. Sina hakika sana na dini nyingine. Lakini wakati ule tukisoma tunasafiri na treni, mimi nimesoma Tabora Olevo, tunapanda treni tunaenda Kigoma. Watu wanabishana sana kwenye treni, Biblia na makorani yale, bishana sana. Kwa hiyo kuna vitu nikawa navijua. Moja ya kitu ambacho walikuwa nacho ni kwamba wao kuna mambo ambao wale watu wa juu, si maimamu si maamili wanajua. Alafu kuna tabaka la watu wanaitwa mamamuma. Ushasikia mamuma teacher? Mamamuma hawa wenyewe ni wafuasi. Wao kazi yao shehe amesema hiki, kazi yao amili amesema. Huyu ni mamuma, ni mtu wa kawaida. Kuna vitu vingi hajui. Wale wenyewe wanakiri mpaka Yesu ni mwana wa Mungu, lakini sasa kuna kitu kimewafunga, hawataki kusema. Lakini kwenye chemba wao wenyewe wanasema kweli Yesu mwana wa Mungu. Tukiwaambia hao mamuma tutapigwa mawe. Alafu sasa ndo tunakula kwenye dini, anatokaje? Aache kuwa shehe ubwabwa, aje huko awe muumini wa kawaida. Nini atapata wapi? Shida. Kwa hiyo kuna vitu wanavyo lakini wamekaa navyo na wanajua kwamba ni njia ambayo ni ya upotevuni, lakini roho la dini limewakalia. Kwa hiyo nini? Tuombe maarifa. Mungu akupe maarifa, roho ya kusoma neno, roho ya kuelewa neno, kuliweka moyoni, ikukalie, uwe na maarifa. Mathayo sura 22 mstari wa 29. Mathayo 22:29, Biblia inasemaje? Mwapotea kwa maana hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa hiyo tusipotee kwa sababu hatujui maandiko, hatuna maarifa. Tusipotee kwa sababu hatuna uwezo wa Mungu. Mwisho, kama nilivyosema, lipa fidia kwa damu ya Yesu, na unailipa kwa kutamka, kwa kutamka. Kama una ndugu zako wana ulemavu wa mwili, anza kuwachomoa. Kabla hujaenda kuwaombea, fanya hiyo kazi rohoni. Hata tukimaliza mfungo huu, wewe sikiliza ndani, Roho Mtakatifu atakwambia, Bwana, yule mtoto wa ndugu yako mlemavu kiwete, kumbe utaanza kupata viashiria kwamba ni kazi ya Ibilisi. Tafuta muda, funga muda wa kutosha. Biblia inasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Funga muda wa kutosha, omba rohoni kwanza, vunja huo ulemavu rohoni, vunja huo ulemavu rohoni, vunja huo sijui upofu rohoni, shughulika nao rohoni mpaka uwe na amani ya kwamba hii imeisha. Sasa unaweza kumfuata. Ndivyo tunavyofanya. Simama kwa miguu yako tupate dakika za kuomba, labda dakika twende mpaka saa 1:30 hivi. Dakika hizi 20 na zikusukume kama mtaji wa wewe kuendelea kuomba utakapokuwa nyumbani. Kwa hiyo utakapokuwa nyumbani, tafuta muda wa kuomba kama tulivyosema, na kesho tutaendelea tena. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu tupate nafasi ya kuomba. Niwakaribishe watumishi wa Mungu kama walivyojipanga watuongoze kwenye maombi. Hakikisha unaamini, achia imani yako kwa Bwana, fuatisha unachoelekezwa kwa kuamini na kufanya kuwa cha kwako, na tembea kwenye haya maombi. Wewe kama hauna neno la kuomba sana yakiisha, endelea kusema naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu. Hiyo inatosha tu. Sema naachia damu ya mwana kondoo kwenye hilo eneo. Wewe endelea hiyo damu itamkie unavyotaka. Sema ninafuta kwa damu. Sema ninatakasa. Wewe tumia hata kwa kaombi kamoja dakika zote 20. Futa, haribu, tengua, ngoa kila unachoona kinatakiwa kutoka. Na na uhakika Mungu atatuonekania.
Sema, e Bwana Yesu, ninasogea mbele zako jioni ya leo, ninakushukuru kwa neno lako na mafundisho ulionifundisha katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ninasogea mbele zako jioni ya leo, ninakushukuru kwa neema yako na mafundisho ulionifundisha katika jina la Yesu.
Ninasogea mbele zako kwa njia ya toba, nikiomba toba, nikiomba rehema katika jina la Yesu.
Ninasogea mbele zako kwa njia ya toba, nikiomba toba, nikiomba rehema katika jina la Yesu.
Unisamehe e Bwana, unitakase e Bwana, kila dhambi, kila uovu Niliyoutenda, ninaomba toba katika jina la Yesu.
Unisamehe Bwana, unitakase Bwana, kila dhambi, kila uovu Niliyoutenda, ninaomba toba katika jina la Yesu.
Ninatubu kwa ajili ya ibada za sanamu nilizozifanya kwa kujua hata pasipo kujua.
Ninatubu kwa ajili ya ibada za sanamu nilizozifanya kwa kujua hata pasipo kujua.
Ninaomba toba, ninaomba rehema.
Ninaomba toba, ninaomba rehema.
Nimefanya maagano, nimefanya mikataba na miungu ya kigeni.
Nimefanya maagano, nimefanya mikataba na miungu ya kigeni.
Ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu.
Ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu.
E Bwana, ukanisamehe na kunitakasa.
E Bwana, ukanisamehe na kunitakasa.
Nimekuwa na ushirika na miungu na masanamu na madhabahu zao.
Nilikuwa na ushirika na miungu na masanamu na madhabahu zao.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Yamkini nimekuwa shirika nao kwa njia ya vyakula, kwa njia ya fedha, kwa njia ya zawadi nilizopokea, nilizotoa.
Yamkini nimekuwa shirika nao kwa njia ya vyakula, kwa njia ya fedha, kwa njia ya zawadi nilizopokea, nilizotoa.
E Bwana, nikajiunganisha nao.
E Bwana, nikajiunganisha nao.
Ninaomba toba, ninaomba rehema, ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako, kwa damu yako.
Ninaomba toba, ninaomba rehema, ukanisamehe, ukanitakase kwa damu yako, kwa damu yako.
Kila mkataba niliyouingia na masanamu na miungu kwa kujua hata pasipo kujua, ninaomba toba juu ya hiyo mikataba, juu ya hayo maagano niliyoyafanya kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zawadi, kwa njia ya fedha, kwa njia ya ndoto, kwa kujua hata pasipo kujua.
Kila mkataba nilioingia na masanamu na miungu kwa kujua au pasipo kujua, ninaomba toba juu ya hiyo mikataba, juu ya hayo maagano niliyoyafanya kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zawadi, kwa njia ya fedha, kwa njia ya ndoto, kwa kujua hata pasipo kujua.
Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ukanisamehe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba, naomba toba, ninaomba rehema, ukanisamehe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo ninaiachilia damu ya Yesu, ninaiachilia damu ya Yesu ikafute hatia zote, ikafute madai yote, ikafute uhalali wote juu ya miungu, juu ya masanamu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ikafute hatia zote, ikafute madai yote, ikafute uhalali wote juu ya miungu, juu ya masanamu, katika jina la Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu ikanifutie, ikanifutie hiyo mikataba, ikanifutie hayo maagano katika jina la Yesu.
Ninaachilia damu ya Yesu, ikanifutie hiyo mikataba, ikanifutie hayo maagano katika jina la Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu ikafute taarifa mbaya zilizoandikwa kunihusu mimi, ninazifuta kwa damu ya Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu, ikafute taarifa mbaya zilizoandikwa kunihusu mimi, ninazifuta kwa damu ya Yesu.
Hizo taarifa zilizoandikwa na kumbukumbu zake zimehifadhiwa kwenye madhabahu, madhabahu za miungu, zimehifadhiwa kwenye masanamu.
Hizo taarifa zilizoandikwa na kumbukumbu zake zimehifadhiwa kwenye madhabahu, madhabahu za miungu, zimehifadhiwa kwenye masanamu.
Leo hii ninaenda na damu ya Yesu, ninaenda na damu ya Yesu, ninafuta hizo taarifa, ninafuta hizo kumbukumbu kwenye hizo madhabahu, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za miungu.
Leo hii ninaenda na damu ya Yesu, ninaenda na damu ya Yesu, ninafuta hizo taarifa, ninafuta hizo kumbukumbu kwenye hizo madhabahu, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za miungu, ninafuta habari mbaya zinazonihusu, ninazifuta, ninazifuta kwa damu ya Yesu.
Ninafuta habari mbaya zinazonihusu, ninazifuta, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Nimeandikiwa kufa, nimeandikiwa kufa, leo ninafuta, leo ninafuta kwa damu ya Yesu taarifa mbaya ya mauti kwenye maisha yangu, ninafuta kumbukumbu za vifo, ninafuta kwenye maisha yangu, ninafuta kwenye hizo madhabahu, ninafuta kwenye hiyo miungu kumbukumbu mbaya, taarifa za kifo dhidi ya familia yangu, juu ya familia yangu, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimeandikiwa kufa, nimeandikiwa kufa, leo ninafuta, leo ninafuta kwa damu ya Yesu taarifa mbaya ya mauti kwenye maisha yangu, ninafuta kumbukumbu za vifo, ninafuta kwenye maisha yangu, ninafuta kwenye hizo madhabahu, ninafuta kwenye hiyo miungu kumbukumbu mbaya, taarifa za kifo dhidi ya familia yangu, juu ya familia yangu, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu ikalipe fidia zote, ikalipe madai yote, ikalipe uhalali wote walio nao miungu ya giza, miungu ya kigeni, walio nayo miungu ya kuchonga na masanamu.
Ninaiachilia damu ya Yesu ikalipe fidia zote, ikalipe madai yote, ikalipe uhalali wote walio nao miungu ya giza, miungu ya kigeni, walio nayo miungu ya kuchonga na masanamu, inayolipa damu ya Yesu.
Ninalipa damu ya Yesu, ninalipa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Ninalipa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninajichomoa kwenye hiyo miungu, ninajichomoa kwenye hiyo miungu, miungu ya kuchonga, ninajichomoa kwenye hayo masanamu, ninajichomoa kwenye miungu mke, ninajichomoa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninajichomoa kwenye hiyo miungu, ninajichomoa kwenye hiyo miungu, miungu ya kuchonga, ninajichomoa kwenye hayo masanamu, ninajichomoa kwenye miungu mke, ninajichomoa katika jina la Yesu.
Ninajitoa kila ushirika juu yangu na masanamu, ninajitenga, ninaondoa huo ushirika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninajitoa kila ushirika juu yangu na masanamu, ninajitenga, ninaondoa huo ushirika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaikataa hiyo miungu, ninaikana hayo masanamu, ninayakana katika jina la Yesu.
Ninaikataa hiyo miungu, ninaikana hayo masanamu, ninayakana katika jina la Yesu.
Ninajikung'uta, ninajikung'uta, ninajikung'uta kwenye hiyo miungu, ninajikung'uta kwenye hayo masanamu, ninajikung'uta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninajikung'uta, ninajikung'uta, ninajikung'uta kwenye hiyo miungu, ninajikung'uta kwenye hayo masanamu, ninajikung'uta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ikiwa mwilini mwangu nina Alama yoyote yenye kiashiria cha masanamu, leo hii ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hizo alama, kwenye hizo chale nilizochanwa kwa kujua hata pasipo kujua.
Ikiwa mwilini Nina alama yoyote ya kiashiria cha masanamu leo hii ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hizo alama, kwenye hizo chale, kwenye hizo chanja, kwa kujua hata pasipo kujua, ninaachilia damu ya Yesu, ninazifuta hizo chale kwa damu ya Yesu, ninazifuta hizo chale kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia damu ya Yesu, ninazifuta hizo chale kwa damu ya Yesu, ninazifuta hizo chale kwa damu ya Yesu. Kila zawadi niliyopewa ninayoimiliki pasipo kujua kwamba ni ya miungu, leo hii ninaachilia damu ya Yesu, ninaichoma kwa damu ya Yesu, ninaichoma kwa damu ya Yesu.
Kila zawadi niliyopewa ninayoimiliki pasipo kujua kwa habari ya miungu, leo hii ninaachilia damu ya Yesu, ninaichoma kwa damu ya Yesu, ninaichoma kwa damu ya Yesu.
Hiyo nguvu iliyopo kwenye hiyo zawadi leo hii ninaichoma, ninaichoma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo nguvu iliyopo kwenye hiyo zawadi leo hii ninaichoma, ninaichoma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kifaa chochote, kiashiria chochote cha miungu ninachokitumia pasipo kujua, leo hii ninashusha moto, ninashusha moto kwenye hicho kifaa, ninashusha moto kwenye hicho kifaa ninachokitumia kwa kujua hata pasipo kujua, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Kifaa chochote, kiashiria chochote cha miungu ninachokitumia pasipo kujua, leo hii ninashusha moto, ninashusha moto kwenye hicho kifaa, ninashusha moto kwenye hicho kifaa ninachokitumia kwa kujua ama pasipo kujua, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Yamkini ni mavazi yangu, yamkini ni urembo wangu, ni heleni, ni viatu, ni bangili, ninawasha moto, ninawasha moto.
Yamkini ni mavazi yangu, yamkini ni urembo wangu, ni hereni, ni viatu, ni bangili, ninawasha moto, ninawasha moto.
Yamkini nina hilizi nyumbani kwangu, kwa kujua hata pasipo kujua, leo hii ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto.
Yamkini ni mahirizi nyumbani kwangu, kwa kujua ama pasipo kujua, leo hii ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto.
Vitendea kazi vya miungu, vya sanamu kwenye nyumba yangu, leo hii ninavichoma, ninavichoma, ninavichoma kwa moto, kwa moto.
Vitendea kazi vya miungu vya sanamu kwenye nyumba yangu leo hii ninavichoma, ninavichoma, ninavichoma kwa moto, kwa moto.
Ninaita moto, ninaita moto, ukateketeze, ukateketeze vifaa vyote, vifaa vya miungu leo hii viteketee, viteketee kwa damu ya Yesu.
Ninaita moto, ninaita moto, ukateketeze, ukateketeze bidhaa vyote, vifaa vya miungu leo hii naviteketeze, ziteketee kwa damu ya Yesu.
Endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ushukuriwe Mungu ambaye umejifunua kwa njia ya neno lako katikati yetu tena jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nasi e Bwana tunaomba toba, tunaomba rehema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yamkini e Bwana tumeshirikiana na miungu, tumeshirikiana na masanamu kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua hata pasipo kujua. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema. Wakati mwingine tulitoa misaada kwa mapepo, tulitoa misaada kwa watu ambao ndani yao wamebeba miungu, ndani yao wamebeba miungu ya kigeni, lakini hatukujua. Tuliona ya kwamba tunatoa tu misaada, lakini kumbe ile misaada ndiyo iliyotumaliza, ndiyo iliyotumaliza, ndiyo inayotutesa leo. Baba, ninaomba toba kwa sababu nilifanya hivyo pasipo kujua, kwa sababu tulifanya hivyo Bwana pasipo kujua. Tunaomba rehema, tunaomba toba e Bwana. Mauti imeingia katikati ya maisha yetu pasipo kujua e Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaiachilia damu ya Yesu tena, tunaiachilia damu ya Yesu. Iko mikataba ambayo tumeingia na miungu na masanamu kwa kutokujua, hata kwa kujua. Baba, tunaomba toba. Imefika mahali miungu inatumiliki, masanamu yanatumiliki na yana uhalali kwa sababu tulitia saini wenyewe, yamkini kwa njia ya ndoto. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema jioni ya leo. Baba, tusamehe, Baba, tutakase, tusamehe Bwana na utakase kwa jina la Yesu. Hayo yote tuliyoyafanya, vitendo vyote tulivyovifanya, tukaingia shirika na miungu ya kigeni, tukaingia shirika na masanamu. E Bwana, tunaiachilia damu yako, tunaiachilia damu yako jioni ya leo, tukivunja hiyo mikataba, tukivunja hiyo mikataba na hayo maagano tuliyoyafanya kwa njia ya damu, tunaachilia damu ya Yesu. Hayo maagano tuliyoyafanya, tunaachilia damu ya Yesu. Hizo sadaka tulizotoa kwa miungu, tunaachilia damu ya Yesu. Tukaingia mikataba nao kwa fedha zetu wenyewe. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tukivunja hiyo mikataba, tukivunja hiyo mikataba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Na kila habari mbaya ambayo imeandikwa juu ya maisha yetu. Tuliandikiwa kufa, tumeandikiwa mabaya, tumeandikiwa taarifa mbaya, nazo zimehifadhiwa kwenye madhabahu zao. Baba, tunaachilia damu ya Yesu. Hizo habari leo tunazifuta, hizo habari tunazifuta, hizo taarifa mbaya walizotunenea leo tunazifuta, leo tunazifuta kwa damu ya Yesu. Tunapeleka damu kwenye hizo madhabahu zao, hizo madhabahu zinazotunza kumbukumbu, kumbukumbu za mabaya juu ya maisha yetu, kumbukumbu zilizobeba ubaya juu ya maisha yetu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Hizo kumbukumbu tunazifuta leo, tunazifuta, tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo taarifa zilizobeba mauti tunazifuta, zilizobeba kufa juu ya familia zetu, juu ya ndugu zetu, leo tunazifuta, tunazifuta, tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto ukachome hizo madhabahu zao, hizo madhabahu ambazo mpaka sasa bado ziko hai. Baba, tunapeleka moto, iwe ni kijijini, tunapeleka moto katika jina la Yesu. Mahali popote ziliposimama hizo madhabahu zilizobeba majina yetu, zilizobeba taarifa zetu, leo ninapeleka moto, ninapeleka moto kwenye hizo tunguli, ninazichoma hizo ilizi zao, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Leo hii ninailani miungu yote, ninailaani miungu ya kuchonga, ninayalaani masanamu, ninayalaani na kufisha nguvu zao, ninafisha nguvu zao, ninafisha nguvu zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunachomoka leo, tunachomoka leo kwenye mikono yao, tunachomoka leo kwenye mikono ya masanamu, tunachomoka leo kwenye mikono ya miungu, kwenye mikono ya miungu ya kuchonga, tunachomoka, tunachomoka. Hatutakaa kwa masanamu tena, hatutakaa chini ya miungu tena, hatutakaa kwao. Tunakataa, tunakataa kutawaliwa na miungu, kutawaliwa na miungu, tunakataa kutawaliwa na masanamu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatuchomoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai.
Endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya Yesu, endelea kuchoma hizo madhabahu zilizokushikilia, endelea kuchoma hizo ilizi, endelea kuchoma hizo pete, endelea kuchoma hiyo mikufu, hayo mawigi yamekushikilia sana. Endelea kuachilia damu ya Yesu, vitambaa vyekundu na vyeusi ambavyo walitumia waganga na wachawi kufunga. Inawezekana wewe ukawa hujaenda huko, lakini mababu walienda, hivyo vitu vikafanyika, ni halisi kabisa. Achilia damu ya Yesu na moto, viteketeze, viteketeze hivyo vitu kwa damu ya Yesu, viteketeze hivyo vitu kwa moto na damu ya Yesu. Teketeza hivyo vitu, teketeza hivyo vitu kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Ondoka chini ya huo utawala, ondoka chini ya hizo madhabahu, ondoka kutawaliwa na wachawi na waganga, ondoka chini yao katika jina la Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu kwenye malango yote ya uzao wako, ya uzazi wako. Achilia damu ya Yesu kwenye hayo malango. Kama kwenu kuna vyanzo vya ulemavu, achilia damu ya Yesu. Usione tu ni kawaida, sawa sawa na maneno ambayo ametuelekeza. Usione tu ni kawaida. Yule ndugu alikuwa kiwete toka kuzaliwa, lakini chanzo kilikuwa ni miungu. Miungu iliyokuwa inatawala kwenye ule mji ilitengeneza hayo mazingira ya kuonekana. Inawezekana kwenu wapo mabubu, wapo viwete, wapo vipofu, viziwi. Achilia damu ya Yesu, ambaye tunaondoka kwenye hayo maeneo, hautakaa tena chini ya hilo lango. Achilia damu ya Yesu ya ukombozi, achilia damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ukombozi, damu ya Yesu ya ukombozi. Futa hizo hati zote za mashtaka ya kwamba hii familia watoto wake watakuwa ni walemavu wa miguu, watoto wake watakuwa hawana utimamu kwenye miguu. Futa hizo hati zote ambazo zimeandikwa, hiyo mikataba ya makubaliano. Yamkini wazazi walikubali pengine kwa sababu ya utajiri, wengine walikubali miaka mingi ya nyuma kwa sababu ya kuwa machifu kwenye miji, kwenye makabila, kuwa machifu, wakafanya hayo maagano ya kwamba watakaozaliwa kwetu wote watakuwa na mikono mifupi, watakaozaliwa kwetu Wote watakuwa na miguu mifupi. Leo achilia damu ya Yesu ya ukombozi, achilia damu ya Yesu ya kufuta hizo kumbukumbu, kufuta hizo hati, kufuta hizo karatasi za makubaliano. Achilia damu ya Yesu, achilia na moto uteketeze hizo karatasi, achilia na moto uteketeze hizo karatasi katika jina la Yesu. Achilia tu damu ya Yesu, achilia tu, peleka na moto wa Yesu kwenye hizo karatasi, teketeza. Teketeza hizo karatasi, teketeza hizo karatasi kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu. Teketeza, usinyamaze, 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 usinyamaze. Komesha, komesha, komesha. Peleka damu ya Yesu kwenye hizo chanzo. Chanzo kinachowafuatilia hadi leo ni kwa sababu kuna makubaliano, ni kwa sababu kuna mikataba. Yule mtumishi wa Mungu alipoambiwa habari ya ule mji ya kwamba unazaa mapooza, akapeleka damu ya Yesu kwenye kile chanzo, kapeleka damu ya Yesu kwenye kile chanzo. Na wewe peleka damu ya Yesu kwenye chanzo cha hiyo uharibifu unaotokea kwenye mwili sasa hivi. Peleka damu ya Yesu kwenye hicho chanzo kinacholeta umaskini. Peleka damu ya Yesu kwenye hicho chanzo kinachokataza usijenge kwenu. Peleka damu ya Yesu kwenye hicho chanzo ambacho kinasababisha watoto wanaozaliwa wanautindio ubongo. Peleka damu ya Yesu kwenye hicho chanzo, ambie Bwana, ninafuta hicho chanzo ambaye maandishi yaliyoandikwa ambayo ndio amekaa kama chanzo, kila tukitamani kutoka hayo makubaliano yanaendelea kusimama. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye huo mkataba ambao ulisainishwa na kuzimu. Wakasaini wakasema ya kwamba sisi kwetu hata kama watu wataoa sio kwa ndoa, hawataoa kwa ndoa. Kama ni mabinti hawataolewa kwa ndoa, kama ni vijana wa kiume hawataoa kwa ndoa, na atakayeoa kwa ndoa, ndoa yake itakuwa na mafarakano, hawatadumu na hao wake, hawatadumu na hao waume. Apeleka damu ya Yesu, futa hizo hati za mashtaka, futa hiyo mikataba, futa hiyo mikataba, futa hiyo mikataba, futa hiyo mikataba, futa hiyo mikataba. Kibali unacho leo kama kuhani, kama waliandika hizo taarifa, leo unacho kibali. Wewe ni mtakatifu wa Bwana na Bwana yuko amesimama kwa ajili ya kusikia lile ambalo unalitamka. Tamka kama vile Mungu yuko ndani yako sasa. Tamka kama vile Elia alivyosema. Ukitamka usitamke tu kwamba hauna nguvu ndani yako. Tamka kama ni Bwana amesema. Tamka kama ni Bwana ametamka. Katika jina la Yesu, kila mikataba inayotushikilia, kila mikataba inayotushikilia, kila mikataba yenye kumbukumbu zetu imetufunga, hiyo mikataba hatuwezi kuona mpenyo kwa sababu hizo taarifa zimeandikwa kwa idadi ya miaka ya nyuma sana, lakini hata leo bado hizo taarifa zinatushikilia. Kila tukitaka tuondoke, tupige hatua mpya, tusonge mbele, hiyo mikataba inadai uhalali wake, inadai uhalali wake. Leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Hiyo mikataba ya kuoa na kuolewa, hiyo mikataba tuliyoandikiwa ya kwamba hatutaoa wala madada zetu hawataolewa, hiyo mikataba tunaifuta leo, tunaifuta leo, tunaifuta leo, tunaifuta leo. Hiyo mikataba iliyoandikwa ya kwamba hata kama wakioa na kuolewa hawatakaa kwa amani katika ndoa, kutakuwa na magomvi, mafarakano yatainuka, ndoa zitakuwa na matekano, matengano yatainuka, shida zitaanza kuinuka. Hiyo mikataba tunafuta, tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maagano tunayavunja, tunayavunja, na hizo karatasi za makubaliano zilizoandikwa, kama waliandika kwenye karatasi, kama waliandika kwenye majani mapana ya miti yoyote, kama waliandika kwenye miti mikubwa, kama waliandika kwenye mawe makubwa, kama waliandika juu ya milima, kama waliandika juu ya makaburi, kwa damu ya Yesu sisi tunapeleka damu na moto wa Yesu. Karatasi, majani tunachoma chini ya ardhi walikoandika, kwenye udongo wa makaburi walikoandika, ipo damu ya Yesu ya ukombozi, inafuta, inafuta, inafuta. Hatubaki tena, hatubaki tena, hatubaki tena, hatukai tena kwenye hiyo mikataba ikitutawala. Hiyo mikataba sasa hata ikipelekwa, akiionyesha kwenye ile mahakama ya mbinguni, akionyesha kwenye kile kiti cha enzi cha hukumu, ikionyeshwa hiyo mikataba, Mungu atawashangaa. Atamwambia Ibilisi, hiyo karatasi yako unaonionyesha mbona haina maandishi, mbona iko empty, haisomi jambo lolote. Aibu itakuwa juu yake, na sisi tutakuwa tumepata ile iliyo haki yetu. Katika jina la Yesu tunafuta hiyo mikataba, tunafuta hiyo mikataba. Tunafuta hiyo mikataba, tunafuta hiyo mikataba, tunafuta hiyo mikataba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Katikati yetu ikiwa kuna ndoa zimeharibika, ikiwa kuna watu wanaishi kwa magomvi, ikiwa kuna watu wanaishi hawana mapatano, leo hiyo mikataba ya magomvi tunaifuta, tunaifuta, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Hizo hati zilizopelekwa kwa Bwana ya kwamba kuna uhalali ya hawa watu wasikae kwenye hali ya maelewano, tunafuta hizo hati, tunafuta hizo hati, tunafuta hizo hati, Tunafuta hizo hati na kuzichoma na kuzichoma, hazitasomeka tena wala hazitakuwepo tena kutushtaki kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila ibada za sanamu ambazo ndo zilifanyika mlango wa sisi kuandikiwa hizo hati za mashtaka, hizo ibada za sanamu tunazinajisi, tunazilani, tunazihukumu, tunazikataa, tunabatilisha, tunabatilisha, tunazibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila miungu iliyosimamishwa ili tuitumikie, yamkini waliitumikia mababu zetu na ikapewa majina ili na sisi tuitumikie hata leo. Leo tunaikataa, tunaikataa, tunaikana, tunailani kwa damu ya Yesu. Sisi sio watu wao, sisi sio watu wao, sisi sio watu wao, sisi sio watu wao. Hiyo miungu yote kwa majina yake, haijalishi ni ya jinsia gani, sawa sawa na tulichosikia leo, kama ni miungu ya kike, kama ni ya kiume, madhabahu yoyote inayomiliki hiyo miungu, haijalishi mkuu wake wa hiyo madhabahu ni nani, leo hii tunainajisi, tunailani, tunaihukumu, tunavunja, tunaondoa na tunajenga kumwabudu Mungu aliye hai. Tunajenga ndani yetu kumwabudu Mungu aliye hai. Tunajenga kumwabudu Mungu aliye hai. Tunajenga kumwabudu Mungu aliye hai kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo yenye kulipa fidia, kwa damu ya Yesu Kristo yenye kulipa fidia, kwa damu ya Yesu Kristo yenye kulipa fidia. Yesu Kristo, tunaomba nguvu ya kupata maarifa, tunaomba nguvu ya kupata maarifa, tunaomba nguvu ya kupata maarifa kukuabudu Mungu uliye hai. Tunaomba nguvu ya kupata maarifa kukuabudu Mungu uliye hai. Tunaomba nguvu ya kupata maarifa, tunaomba nguvu ya kusoma neno, tunaomba nguvu ya kuomba, tunaomba nguvu ya kutafuta uso wako, tunaomba nguvu ya kuongeza bidii. Maana ni kweli Mungu umetuambia waziwazi ya kwamba unawapenda watu wote kwa kuwa wanakupenda, lakini unaowaonekania ni wale ambao umesema waziwazi ya kwamba watakaoongeza bidii nitawaonekania. Ukasema hilo neno, e Bwana, kwenye kile kitabu cha Methali, na wapenda wanipendao wanitafutao kwa bidii wataniona. E Bwana Yesu, tunaomba nguvu ndani yetu, tuongeze bidii. Tunaomba nguvu ya kujua maarifa zaidi. Asante Bwana, maana ni wewe ambaye unatufunulia maarifa haya makubwa. Baba, tunaomba nguvu ya kuyaishi, tunaomba nguvu ya kuyashika, tunaomba nguvu ya kuyaishi, tunaomba nguvu ya kuyashika, tunaomba nguvu ya kuyaishi, tunaomba nguvu ya kuyashika. Tunakataa roho ya kupoteza, tunakataa roho ya kupoteza. Lile linaloachiliwa juu yetu ni la kwako Bwana, limetoka kwako. Tunaomba nguvu ya kulishika, tunaomba nguvu ya kulijua, tunaomba nguvu ya kulishika, tunaomba nguvu ya kulijua katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho inayotutia uzito tusiombe, kila roho inayotutia uzito tusisome neno, kila roho inayotutia uzito tusitafute uso wa Bwana. Hiyo roho tunaiondoa kwetu, tunaiondoa juu yetu, tunaiondoa juu yetu, tunaiondoa ndani yetu, tunaiondoa ndani yetu. Tunaomba nguvu Bwana, tunaomba nguvu Bwana ya kupokea maarifa, ya kupokea maarifa, ya kusoma neno lako, ya kusoma neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu aliye hai, pokea heshima na utukufu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Ebeneza, zaidi yako hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tuongezee maarifa, akili zetu zifunuliwe kama ulivyowafunulia wanafunzi wako, akili zao wakapata kuyaelewa na maandiko, na akili zetu Bwana zikapate kufunuliwa, tupate kuyaelewa na maandiko, tuwe watu wa kusoma neno lako na kukutafuta e Bwana kwa bidii. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie tusikae chini e Bwana ya watu wasiofaa, tusaidie tusikae chini ya manabii wa uongo wanaotumikia miungu mingine. Katika jina la Yesu Baba, ukatufarakanishe nao. Hata wengine wanajiita watumishi, wale ambao wanatumikia miungu ya kigeni. Baba, tusaidie, tupe maarifa ya kuwafahamu kwamba huyu sio, hata kama anahubiri kiasi gani, hata kama anaomba na miujiza inatokea. Mungu, tupe maarifa ya kujua ya kwamba huyu sio wa kwako, Ili tusishikamane naye, ili tusikae pamoja naye, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu yako Bwana ikaendelee kuongezeka ndani yetu e Bwana, kwa utukufu wa jina lako, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi mengi.